Yes, kwa majina naitwa Michael Vedasto Masige, maarufu wengi wanifahamu kwa jina la Mr. Shitcoin. So niko hapa kukuelezea historia yangu kwa ufupi. Mr. Shitcoin ni nani, ametokea hapa akaweza kuwa hapa. So fuatana na mimi katika historia hii. Ni historia fupi, lakini naamini unaweza ukajifunza kitu katika maisha yangu mpaka leo hii kukuza brand kubwa hii ya Mr. Shitcoin. So kwa uwezo wangu, lakini kwa uwezo wa Mungu pia. So hapa nitakuelezea story yangu toka nimeanza, ni changamoto gani nimezipitia mpaka kuweza kufikia katika mafanikio haya ya kufikia level za juu. Naweza nikasema ni mafanikio makubwa kwa sababu sasa hivi na uhuru ambao kila kijana ni ndoto yake au anatamani kuwa na uhuru wa kifedha. Na uhuru wa kifedha ni kuweza kumiliki chochote au kuweza kuwa na kitu chochote. Katika session hii utaenda kujifunza historia yangu au utaelewa wapi ambako mimi nimetoka. Wananiita Mr. Shitcoin, mtaalamu wa trading ya shitcoin Tanzania. Asili yangu mimi ni mzaliwa, nimezaliwa katika wilaya ya Biharamulo ambayo inapatikana mkoani Kagera. Biharamulo imejaa Wahaya, imejaa Wasubi na mimi huko ndo nilipokulia. Watu wengi huwa wanafikiria maybe mimi ni Mhaya au ni Msukuma kutokana na natokea ukanda ya kitu wasichokifahamu watu wengi ni kwamba mimi sio Mhaya, sio Msubi wala sio Msukuma kwa sababu natokea upande huo. Mimi asili yangu kabisa na babangu ni mtu wa Kigoma, ni Muha, lakini ni wale Waha ambao hawajafanikiwa kuishi Kigoma kabisa. Lakini hatuwezi tukakataa asili. Asili yangu mimi ni mtu wa Kigoma. Ukisikia Kigoma moja ndo hiyo. Ijapokuwa mpaka sasa hivi na mpaka leo hii sijawahi kukanyaga mkoa wa Kigoma. Yaani mpaka unapoweza kuniona hivi. Nimekulia Biharamulo, masomo yangu nimeanza katika shule ya msingi inayopatikana Umoja, ipo pia pale pale wilayani Biharamulo. Lakini baada ya kumaliza darasa la saba nilikuja kuanza elimu yangu ya sekondari katika shule inaitwa Kagango, inapatikana pia pale pale Biharamulo. Nimesoma ile shule ya Kagango kwa muda wa miaka 2 kwa sababu nimesoma pale form 1 nikasoma form 2. Form 2 ilivyoisha nilihama nikahamia shule moja inapatikana Uganda, ni shule fulani hivi ya Kisabato inapatikana Uganda, unaona. So nimesoma pale Uganda kwa muda wa miezi, I think ni miezi kama 3, kwa sababu nilienda pale mwezi wa kwanza, wa pili, tuliofunga tu ile term ya kwanza nilifanikiwa kuondoka na kuachana tena na ile shule. Kwa nini? Kwa sababu nili experience kwamba unavyoishi na watu ambao sio asili yako, sio watu wenzako, Waganda wana ubaguzi sana. Kwa hiyo nilishindwa kuendelea na masomo pale kwa sababu nilihisi nabaguliwa, nilihisi siishi kwa amani, na kipindi hicho nilikuwa na changamoto ya lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kuzungumza nao aidha ni kwa Kiganda au kuzungumza nao kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nilikuwa ninashindwa kuishi kwa uhuru. Lakini nilianza kujifunza Kiingereza nikaanza kukijua, lakini nilihisi ubaguzi mkubwa kwa sababu inawezekana ukawa unataka tu kitu fulani hawezi akakusaidia, kisha gundua tu huwezi kuongea Kiganda basi anakubagua. Kwa hiyo hawezi, inawezekana kitu kidogo tu, huna pasi, huna sabuni, huna nini, hawezi akakusaidia. Akigundua watu akikuongelesha Kiganda ukashindwa kujibu. Kwa hiyo nika experience maisha fulani ambayo ni ya tabu sana, na ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kwenda kusoma shule ambayo niko mbali na nyumbani. Maana hata kipindi nasoma Kagango nilikuwa nakaa nyumbani. Kwa hiyo nikashindwa kabisa yale maisha. Nikampigia simu bibi yangu, akaja akanihamisha shule, akanitoa. Japokuwa alisikitika sana kuona nimekataa shule ya nchi za nje, kwa sababu ndo mara ya kwanza nilisafiri kwenda kusoma shule ya nchi za nje, na yeye kama ajikusanya pesa yake yote akaamua kunipeleka kule. Lakini mwisho wa siku niliona ile maisha yamenishinda kabisa. Nikamwomba sana anirudishe, na nashukuru Mungu kulikuwa kuna mwalimu fulani alikuwa ni Mkenya, alikuwa ni rafiki yangu sana na alikuwa anawasiliana na nikitaka kuwasiliana na bibi yangu ananipa simu naongea naye. Kama amempigia simu akamwambia siku ikifika tukafunga itabidi aje anichukue. Basi nikasubiri hiyo siku, tulikuwa tupo kwenye kuna bweni hivi. Shule nilosoma hii hapa, kama unataka kuifahamu zaidi, hii hapa shule inapatikana Uganda. So siku hiyo tulikuwa ni siku ya kufunga shule. Headmaster wa shule alikuwepo pale. Hiyo shule ni kubwa, inakuanzia form 1 mpaka inaanzia ni shule ya msingi mpaka form 6, mpaka ina chuo hiyo shule. So baada ya kuwa pale ile siku ya kufunga shule, tupo pale kwenye bweni, I mean tupo kwenye ile hall na headmaster anatoa mawaidha. Ghafla nikasikia jina langu linatajwa kwamba Michael Vedasto Masige, mzazi wako amefika kwa ajili ya kukuchukua. Ilikuwa ni kama furaha kubwa sana kwangu kwa sababu imagine sijai kwenda mbali na nyumbani na ninaondoka kwenda kusoma shule ya mbali na ni nje ya nchi. Kwa hiyo nilikuwa sina mtu wa kumueleza zile hisia zangu za ndani, jinsi ninavyoishi, jinsi ninavyoteseka, na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza nina experience kwenda kuishi katika maisha mengine na mbali na nyumbani.
Umeona? Kwa hiyo nilivyosikia nimekuja kufuatwa nilifurahi, na siku hiyo nimekutana na bibi yangu nilimhadisia vitu vingi sana ambavyo nilikuwa navipitia, manyanyaso, kutengwa nilivyokuwa napitia katika ile shule. Basi uzuri alinichukua tukaanza safari ya kutoka Uganda kurudi mpaka nyumbani Biharamulo. So bibi yangu hakufurahishwa na kile kitendo cha mimi kukataa ile shule. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani alikuwa kama vile amenisusia, hakuendelea tena kunisomesha, aliniambia mamako ndo atakaye kusomesha, mimi sitokutafuta shule nyingine yoyote. Kwa hiyo nilikaa pale nyumbani kwa almost zaidi kama ya I think nakumbuka zaidi karibia ya miezi 3, na kipindi hicho kumbuka ni form 2 nimemaliza, nimeenda kule form 3. Nimefika kule, kitu ambacho kilikuwa kinanipa tabu sana, masomo na masomo mengine, kwa hiyo inabidi nianze kusoma upya. Yaani kusoma vitu vya form 1, nisome vitu vya form 2, hapo hapo nakutana na ubaguzi, hapo hapo nakutana na experience kitu ambacho sijawahi kabisa kuishi. Umeona? Kwa hiyo maisha yakanishinda kabisa. Kwa hiyo ikabidi nilivyorudi sasa nimefika tena huku nakutana na vitu vingine. Kwanza nikakaa nyumbani muda mrefu mpaka ulikuwa ni mwezi wa 6 unaingia mwezi wa 7 niko nyumbani, umeona? Mwisho wa siku nikatafutiwa shule. Nitafutiwa shule ya kwanza ilikuwa ni shule ya Nyakahura, inapatikana huko Biharamulo. Nienda kwenye ile shule nikafanya interview, nikafanya mtihani, lakini nikaja wazazi unajua wakashauriana wakasema sio shule nzuri. Kwa hiyo nikarudi nikakaa tena nyumbani. Nikaja nikaenda shule moja inaitwa Mubaba, inapatikana pia ukiwa unatoka Nyakanazi, I think Runzewe iko hapo katikati, inaitwa Mubaba. Nikaenda pale pia nilifanyaga mitihani katika hiyo shule, lakini baada ya kufanya mitihani nikarudi nyumbani, sikurudi tena kwenye hiyo shule. Nikatafuta tena shule nyingine. Huo ni mwaka mmoja, yani form 3 hiyo nasoma shule karibia hiyo ni shule kama ya tatu, umeona? Nikatafuta shule nyingine ambayo ilikuwa ni shule ya Nyantakara. Pale ndo nikafanikiwa kwenda na ile shule ndo nikaipenda mimi pia, nikaichagua ndo nikaanza kusoma pale. Kutoka shule za private, shule ambazo ulikuwa unakula unachokitaka. Of course ile shule ya Uganda ilikuwa ni shule nzuri kwa sababu chakula, Waganda wana tabia, wanapenda sana kula. Kwa hiyo vyakula yani asubuhi mnapewa, sijui mchana, sijui jioni mnapewa mpaka mayai. Ilikuwa ni shule ya Kisabato. Kwa siku ya Jumamosi mnapewa mayai na mikate. Of course kwenye swala la chakula walikuwa vizuri. Sasa natoka kule na kuja tena kuingia kwenye maisha ya kawaida kabisa. Naenda kusoma shule ambayo ugali maharage na ni shule ambazo ni hizi shule za kawaida tu tunazijua. Kwa hiyo nikaenda pale na ile shule kuna mwalimu ambaye ametengeneza bweni ambayo lile bweni ni mwalimu, ni sio la serikali. Mwalimu ametengeneza bweni anawalea pale watoto wa kiume, maana ile shule ina mabweni hii, ina hostel ambazo ni za wa jinsia ya kike tu na ina form 1 mpaka form 6. Umeona? Kwa hiyo sasa nikaanza maisha yangu pale. Kwa naingia pale nakuta watu wameshasoma form 3 mpaka mwishoni, umeona? Sielewi chochote. Kumbuka kule tena nimeshaingiziwa mfumo mwingine, masomo mengine, Waganda wana masomo mengine ambayo huku hayapo kabisa. Kwa hiyo inabidi sasa nianze tena kujifunza upya. Naenda kuingia katika shule nataka mwishoni kabisa. Yaani mimi nimekaa shuleni pale wiki kama mbili, tukafunga ile mwezi wa 9. Mwezi wa 9 sio ngapi tunafunga. Tumekuja kufungua nimesoma tena zile sijui ni mwezi mmoja miezi miwili, tukafunga tunaingia form 4. Form 4 unajua ni darasa hatari, yani ni darasa ambalo ukicheza imekula kwako. Kwa hiyo nikapitia maisha hayo ya kupambana kusoma sana. Of course pia nilikuwa naweza nikasema nilikuwa pia sijatulia sana shuleni kwa sababu sijui ni nini kilichokuwa kinanisumbua. Nilikuwa naona kama vile kusoma ni kama like kama napoteza muda. Yaani like kwamba kuna kitu extra kipo tu ambacho mimi nitakifanya, huenda kitanifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo nilikuwa gani, yani kile nitamani kusoma na kama masomo ni haiendani na mimi. Lakini nilipoona mtihani unakaribia nikapiga mahesabu nikasema kwamba sasa hapa kuna kufeli. Naweza nikarudi nyumbani nimefeli. Kwa hiyo nilichokifanya, nilikuwa sisomi, yani nilikuwa sisomi kabisa. Yani ile issue na kusoma, nilikuwa sisomi. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema sasa hapa mtihani wa unakaribia. Mtihani wa moko nilifeli vibaya mno. Nikaona sasa hapa mtihani wa NECTA unakaribia. Na nikicheza hapa nitakosa hata cheti. Kwa hiyo nilichokifanya nilianza kusoma somo la Kiswahili. Zimebakia wiki kama mbili hivi tu tuanze mtihani. Nikasema sasa hapa nikisema nisome masomo mengine mengi nitashindwa kuweza kuyamudu, yani masomo yote ni kuyaelewa. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema mimi nitachukua somo moja nitalisoma vibaya, mimi nitakuwa silali. Kwa sababu mimi ninachojiona nikiamlia kitu lazima kifanikiwe. Nilikuwa sisomi, yani unajua sisomi. Kwa hiyo nikaanza kusoma Kiswahili. Nilitafuta vitabu, nilitafuta kamusi, nilitafuta kila kitu. Nilisoma somo la Kiswahili kuanzia form 1 mpaka form 4 ndani ya wiki mbili, wiki tatu, kwa sababu kwamba imebakia kama wiki mbili tuelekea kwenye mtihani. Nikasoma na ilipofika pale kipindi cha mitihani nikasoma, maana mtihani wake ulikuwa waliofanya mtihani wa waliofanya NECTA mwaka 2019 wanajua lilikuwa liko mbele. Sasa tunaingia kwenye chumba cha mtihani, umeona? Tunaingia kwenye chumba cha mtihani, kitu ambacho nakutana nacho kwenye chumba cha mtihani na experience kitu cha tofauti, naitoa wasimamizi wakali vibaya mno. Huwezi yani kufanya chochote ndani ya chumba cha mtihani. Kwa hiyo nilichokifanya pale nikasema sasa hapa Nitakomaa na Kiswahili. Yaani sisomi, yani kesho najua ni mtihani sijui wa maths, sijui sisomi hilo somo. Yaani mimi naenda zangu nalala, nikiingia prepo kusoma nasoma Kiswahili. Nalala nasoma Kiswahili. Mungu alikuja kusaidia, ni matokeo yakatoka, nikagonga B ya Kiswahili. Masomo mengine yote nikafeli, nikafaulu somo moja tu ambalo nilikuwa ninalisoma. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanakuwa hawajui pia matokeo yangu ya form 4. Mimi matokeo ya form 4 nilifaulu somo hili moja tu ambalo ni somo la Kiswahili. Kwa hiyo English na F, Physics na F, Chemistry na F, Biology na F, masomo yote nilifeli. So baada ya kurudi nyumbani, baada ya mtihani nilikuwa pale nyumbani nasaidia wazazi shughuli mbalimbali, umeona. Kwa hiyo tumemaliza pale mtihani, nimerudi nyumbani na experience tena maisha ya kuishi nyumbani. So nikawa namsaidia bibi yangu, alikuwa anafanya shughuli, of course pia sasa hivi ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema, amefariki mwaka jana I think so. Baada ya kuwa nimemaliza pale masomo yangu, nikawa namsaidia pale bibi kuuza viatu, alikuwa anafanya ana Biharamulo, wanapofahamu Biharamulo sokoni pale, nikawa namsaidia kuuza viatu. Nimekaa pale, nimekaa mpaka matokeo yakatoka ya form 4. Baada ya matokeo ya form 4 kutoka, na alitoka kama hivyo nilivyoeleza, basi ikawa inabidi sasa tutafute chuo, lakini vyuo vingi ambavyo tulikuwa tukivitafuta unakuta labda unakuta somo fulani unatakiwa uwe na una ufaulu nalo. Sasa mimi sina, umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi nikae pale, wakawa wananitafutia vyuo ambavyo mimi sikuwa navipenda. Umeona, nikakaa nyumbani, mwisho wa siku nikafikiria kuamua kuondoka. Mwaka 2021, mwaka 2020 wote nilikuwa nyumbani. Kuelekea mwaka 2020 mwishoni niliondoka nyumbani, nikaenda tu kukaa kwa rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa yuko kule Chato, umeona. So tulipokuwa tunaishi pale, nilikuwa tunafanya shughuli zile za saidia fundi, saidia mnakuwa mnabeba matofali, mtu fundi anahitaji sijui mbebe kokoto. Kuna kiwanda fulani kilikuwa kinajengwa pale Chato. Kipindi hicho nakumbuka rais alikuwa Rais Magufuli. Kwa kuna kiwanda kilikuwa kinajengwa pale Chato. Kwa hiyo nikaenda kwa rafiki yangu, namkumbuka hadi jina, alikuwa anaitwa Majura. So tukakaa kwenye ghetto lile pale, ni kigeto ambapo mnakuta mnakaa mafundi kama labda hata 10, mnalala pale chini, unaona. Kwa hiyo tukaanza pale, kwa tunafanya kazi, tunasaidia fundi, tunabeba yale matofali. Na sasa mimi ilikuwa ni mara ya kwanza sijawahi kabisa kufanya hiyo shughuli. Kwa ile siku ya kwanza nimebeba matofali, tumebeba mchanga, unaona, inakuja kufika jioni nasikia mwili wote unauma. Yaani mwili wote unauma. Mpaka narudi nyumbani na namwambia da wa mwanangu, sasa hapa mimi hata ninunue hata Panadol nimeze. Akaniambia sasa utakuwa na meza Panadol kila siku. Yaani kila siku ukienda kupiga kazi ngumu ukirudi utakuwa na meza Panadol. Inabidi ukomae, yaani haya ndo maisha. Kwa hiyo mimi mnafanya ikifika jioni kama nimefanya kazi labda ni ya mtaani mnalipwa hela yenu. Kama ni ile kazi ya pale kiwandani inabidi msubiri, kuna siku maalum ambapo pesa zinakuwa zinafanyaje? Zinakuwa zinatoka. Kwa hiyo nilipiga pale kazi, nikabeba matofali sana, nimebeba mchanga, nimesaidia sijui kumwaga zege hizi, kukoroga zege, zote nimefanya. Mwisho wa siku nikafikiria kwamba haya maisha nitaishi mpaka lini. Nikamwambia ese, kwanza nilikuwa mpaka baada ya kulipwa ile nilikuja nikakata tiketi ya kuja Dar. Na sikuwa nimemwambia rafiki yangu kabisa mpaka siku naondoka. Nilimwambia tu hebu ngoja niende nikawasalimie nyumbani, unaona. Kwa hiyo nikawa nimekata tiketi ya kuja Dar, unaona. Nikawa nimemtafuta anti yangu mmoja hivi alikuwa yupo, nikamwambia mimi nakuja, unaona. Akaniambia haina shida, njoo. Nikaja nikafika Dar. Nimefika Dar, nimefikia kwa ndugu, nikaanza ku experience maisha ya Dar. Sasa na experience maisha ya Dar, naishi kwa ndugu. Saa 12 natakiwa niwe nyumbani, lakini unajua kuishi kwa ndugu huwezi kuishi free kama ukiwa labda uko kwenu. Lazima unafanya kazi. Mno ambao mme experience kuishi kwa ndugu mmeona. Lazima unafanya kazi. Yaani ili ule chakula chako utakuwa kweli umekifanyia kazi. Kwa hiyo nikawa pale nilipofika walikuwa hawana mtu ambaye anasaidia saidia pale kazi kufanya usafi nini. Kwa hiyo nilikuwa na experience zile vitu nilikuwa nafanya, I mean kazi za pale nyumbani nafanya usafi. Baadaye walikuja wakaleta mbwa, walikuwa hawaishi na mbwa, wakaleta mbwa pale wa kwanza. Alikuwa ni sio, alikuwa sio hawa mbwa wa nini wanaita mbwa wa kishua, alikuwa hawa mbwa tu wa kawaida. Baadaye tena wakaja wakaleta wa pili. Kwa hiyo mimi ndo nikaanza kuwa nawalea. Ukiamka asubuhi unakuta wamechafua mazingira, yani wamekunya huku wamekunya huku, inabidi uhakikishe umesafisha kwenye zile paving, umesugua, umehakikisha ni safi. Yani ile wanatoka wenyewe asubuhi kwenda kazini, hakikisha ni nje mazingira yako sawa. Kwa hiyo nikakaa pale, nilikaa almost nakumbuka karibia mwaka mzima. Sasa ikafika kipindi ambacho sasa natakiwa niendelee, wakanitafutia tu chuo ili niendelee na nini na masomo. Sasa hapo nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2000 na yani ule ile unaona mwaka 2021 kuelekea mwaka 2022, ule mwezi wa 12 ule ndio ulikuwa ule mwezi wangu wa mwisho kukaa nyumbani. Sasa natakiwa Niende nikaanze chuo. Kwa hiyo anti yangu akawa amenitafutia chuo, kuna chuo fulani kipo wanapaita Mivumoni, ni kule Madale panaitwa Mivumoni. Ni chuo ambacho kwanza mnakuwa mnavaa sare. Unaona ni kama chuo cha ufundi kile kinaitwa chuo cha Mkorea. Kwa mimi nimesoma pale chuo cha Mkorea na kipindi hicho sasa. Kipindi hicho nakurudisha nyuma, nitakurudisha nakupeleka mbele, napenda kurudisha nyuma. Nikaenda nikaanza chuo. Sasa mwaka 2000 ule mwezi wa 12 ule ndipo historia yangu ya cryptocurrency ilianzia hapo, mwezi wa 12 wa mwaka 2021. Katika pita pita zangu, so kipindi hicho mimi pia nilikuwa ninaangalia chuo kwamba ni chuo gani niweze kusoma. Kwa hiyo katika kuangalia chuo gani niweze kusoma, nikawa katika kupita pita kwenye mitandao naangalia chuo hiki au chuo hiki, chuo hiki, natafuta ile kozi ambayo mimi naipenda kuisoma, umeona. Sasa nikawa nimeona vyuo baadhi baadhi, lakini nitenga kwa nimekiona kile kusema hiki ndio kiko karibu. Na of course kilikuwa kiko karibu na nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa kwenda chuo unakanyaga mguu kutokea Madale mpaka Mivumoni. Unapojua Madale wanapajua, na unapojua Mivumoni wanapajua, wanaujua huo umbali uliopo. Kwa hiyo nilikuwa natembea kwa mguu mpaka chuo, kwa sababu kuna siku nyingine wanaamka asubuhi wanaondoka hawakuachii nauli. Kwa hiyo inabidi ukanyage mguu kutoka kule mpaka chuo, na jioni umekaa chuo siku nzima hujara, na jioni inabidi ukanyage mguu kutoka kule Mivumoni mpaka Madale nyumbani, unakuta siku hiyo huna nauli, umeona? Yes, kwa hiyo nilichokuwa nakifanya pale nilikuwa nina sasa kipindi ule mwezi wa 12 ndo nilikuwa nimeshaanza safari yangu ya kwanza kwa najifunza masuala ya crypto kwa sababu katika pita pita zangu nilikutana na habari ambayo ilikuwa inazungumzia issue za cryptocurrency ambayo ilikuwa kwenye website ya Jamii Forum. Sasa hapa ndipo inaenda kuanzia historia yangu ya cryptocurrency. Let's go, twende katika naweza kusema sehemu B ambapo hapa ndipo rasmi historia yangu ya cryptocurrency inaenda kuanza. Naenda kueleza sasa historia yangu ya cryptocurrency na historia yangu ya shitcoin ilipoanza mpaka kuweza kufikia hapa. Ilikuwa mwaka 2021 mwezi wa 12 nilikuwa napita katika website ile ilikuwa ni website ya Jamii Forum. Kuna mtu alikuwa ameandika makala. Of course before pia sijajihusisha na crypto, nilikuwa nimeshafanya hizi platform tofauti tofauti. Hizi sijui zinaitwa sijui Zuri Cash, sijui ma platform yalikuwa mengi kipindi kile, mengine nishasahau majina, ambao ulikuwa ukiwa na hela unaweka, ukishaweka unakuwa unapewa labda kama umeweka 100,000, unakuwa labda unatumia 12,000 kila siku, unakuwa unatumia sijui 20,000 kila siku, unaona. Kwa hiyo ile unakuta inaenda siku mbili, ikifika siku ya tatu majamaa hawatumi tena hela, wanapotea, ukipiga simu hazipokelewi. Kwa hiyo platform kama hizo mimi pia nimefanya sana, nimetapeliwa sana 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 sana. Baadaye nikaanza kuona hizi platform mbona kama nakuwa napoteza hela lakini sigaini chochote, kwa sababu mimi nilikuwa nikiwa na simu. Nakumbuka ile mwezi wa 12 kitu kama mwezi wa 11 nilipotezaga simu, niliibiwaga simu na rafiki yangu. Kuna alikuwa amekuja da huyo rafiki yangu, na nitamtaja jina, sitomuhifadhi kwa sababu aliniibia simu yangu ambayo nilikuwa nimeitafuta kwa shida. Anaitwa Fadhili, tulikuwa tunaishi naye kule Biharamulo. So nilikuwa nimejibana kwa sababu kumbuka pale naishi kwa ndugu silipwi. Kwa hiyo unakuta tu siku anti anaonea huruma, ananipa 20,000, ananipa 50,000, ananipa shilingi ngapi, naomba hela labda na kwa baba nini hivyo, nakuwa napata pata. Kwa hiyo nikawa nazikusanya zile hela. Ikafikia mwisho wa siku nikaamua niende nikanunue, nilinunuaga iPhone 7. iPhone 7 used nilinunuaga tena. Kumbuka hiyo iPhone 7 used aliniuzia, alinileteaga pale chuo cha NIT Mabibo, ndo tulikutania pale. Akawa amenipa ile simu, nikaondoka nikaenda nyumbani, kana tumia tumia. Sasa rafiki yangu akawa amekuja. Kwa hiyo rafiki yangu kipindi tunakaa huko Biharamulo. Kwa akawa amekuja da, alipokuja da tukakutana, tukawa tunaenda Mlimani City tunapiga picha, si unajua ule hoja tunapiga picha pale, picha usiku, maana kipindi tuko Biharamulo kwa watu wa location ile mnapiga picha. Nitaonyesha picha zangu pia, nilikuwa naenda location napiga picha kama hivyo mtakavyoziona, umeona. Sasa tukakutana ile da, ni mara ya kwanza, alikuwa rafiki yangu, tukaenda pale Mlimani City tulikuwa tunapiga picha, tunaenda sijui mawasiliano tunapiga picha, tukatoka hapo tukasema tuende na Kigamboni, tukaenda na Kigamboni pia tukawa tunapiga picha huku ukivuka ile Plantoni, tukajaga mpaka huku maeneo kama ya nakumbuka ilikuwaga ni maeneo kama ya Mikadi nakumbuka. Tukapiga piga picha kule. Mwisho wa siku tukasema, nikamwambia hapa muda unaenda, mimi nyumbani inabidi saa 12 niwe nisharudi. Anti yangu mkali hataki kabisa ujinga. Kwa hiyo nikasema sasa hapa inabidi turudi. Kwa kama saa 11 ile tukaanza sasa kupanda daladala tunakuja. Sasa tunakuja tukafika Makumbusho. Makumbusho ndio tulipopandia gari kipindi tunaenda wapi? Kipindi tunaenda kule Kigamboni. Kwa hiyo tulipofika pale Makumbusho tuko naye kwenye gari. Mimi yeye alikuwa ameshika simu anaenda kupiga piga picha mle, anaangalia angalia vitu maana alikuwa na smartphone. Mimi nikawa nimekaa kwa mbele maana mimi ndo nitangulia kupanda.
Tulipofika pale Makumbusho, gari ikasimama. Ilivyosimama, mimi sasa sikuwa najua chochote kinachoendelea. Na nilijua hatushukia hapo, unajua tutaenda mpaka nani Mwenge. Ilikuwa tunafika mpaka Mbezi of course, maana yeye alikuwa inabidi akapandia pale gari. Sasa tuko pale, mimi niko mbele, baadaye nakuja yani pale gari ndio inatoka sasa Makumbusho, na muangalie hivi nyuma simuoni. Kajiuliza au sioni vizuri, nikatulia. Baadaye nakuja kuchungulia tena hivi dirishani, namuona jamaa anatembea, yani ameshashuka kwenye gari, anatembea ni kama kuelekea stendi ya Mwenge, maana ile gari kama tushushia pale kile kituo ambacho kikogo kituo cha Makumbusho ambacho kiko pale barabarani, kama unatokea hivi Kigamboni, hauingii hivi ndani. I mean kama unatokea huku Posta hauingii ndani. Kwa kama ameshukia pale, akawa ameshuka pale. Baada namwangalia kwenye gari simuoni. Ah, kuja kushukia jamaa ameshuka. Alafu ndo na simu yangu ina laini yangu na ina kila kitu. Ikabidi nishuke pale kituo cha Mwenge faster. Nikaanza kurudi sasa, natembea faster narudi. Maana hapo sasa nawaza hata nikipanda pikipiki au nini, na hela nilikuwa hela nimeziweka pale kwenye, alikuwa nazo kwenye simu, yeye ndo ameshika. Unaona kwa sababu tumetoa hela, unajua kama mtu unakuwa unamwamini ndo muamini tu. Yeye ndo alikuwa na hela na yeye tu pia ndo alikuwa na simu. Kwa bahati tu nilikuwa na hela pale, nikamlipa kona, nikashuka. Niliposhuka nikaanza kurudi sasa, nimuwahi huku. Naanza huyu vipi nakashukia hapa? Na sina simu nyingine useme tena nitampigia. Nimerudi, nimefika pale kituoni simuoni. Nikaingia mpaka huko kama naingia kama stendi simuoni. Sasa nikasema hata kama ameshuka bahati mbaya, kwa nini asinipigie simu au asinitafute? Kwa nilichokifanya pale nikachukua, nikamwomba mtu simu, nikaandika pale namba yangu nikaipigia. Nilipopigia mara ya kwanza kupokea, nikapiga tena, akapokea. Alipopokea akaniambia, "Vipi uko wapi? Mbona sikuoni?" Nikamwambia mimi niko hapa hivi nakutafuta uko sehemu gani? Akaniambia mimi niko hapa stendi Makumbusho, ngoja nije hapo chapu. Nikamwambia poa, wai hapa mimi nimezima simu, umeona? Nikakaa pale, nikasubiri, nikasubiri, nikasubiri mtu aonekane. Ah, nikasema hivi kweli anaweza kanifanyia kitendo kama hiki? Basi nilichokifanya nikasubiri na muda unazidi kwenda sasa, hapo inaingia jioni sasa, na mimi nyumbani nilikuwa mapema niwe nisharudi. Kwa hiyo nikasubiri hadi nikaanza kupiga ile simu, naambiwa haipatikani. Nikipiga simu haipatikani, kitimiza kwamba alikuwa ashazima. Na ndani ya ile simu kulikuwa kuna ile line ambayo ndio iliyofungua iCloud na nini, kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kutoa hizo kila kitu. Aisee, iliniumaga sana. Kwa hiyo nikaamua tu nikapanda gari, niliomba simu pale nikampigia moja wapo rafiki yangu mwaka, nikamwomba nisaidie hata 2,000 ili nipande pale daladala kwa ajili ya kurudi kule nyumbani Madare. Kwa hiyo nikapanda ile daladala nikafika pale Tegeta, nikapanda bajaji nikaenda mpaka nyumbani. Nimefika nyumbani kwa karibia saa 2. Nawaza nitamwambia anti nilikuwa wapi. Hapo hapo nimepoteza simu, sielewi. Kwa hiyo nikarudi, ile nimerudi nikafika hata store wakuta, nikawakuta wamekaa nje. Anko yangu na anti yangu dadeki. Haya, ulikuwa wapi? Ah, nikamwambia nenda nikamweleza kwamba bana nimepoteza simu. Sio rafiki yangu ameniibia, kama nimepoteza simu, nimeibiwa kwenye daladala, ndio maana nilikuwa nahangaika kutafuta na maana nimechelewa. Akaniambia ah, sawa, hamna shida. Basi nikaingia ndani. Kesho yake asubuhi nikaanza tena kumtafuta yule jamaa, maana nilikuwa namfahamu. Kwa hiyo nikaanza kuwatafuta ndugu zake. Nikawaambia bwana Fadhili amefanya kitu moja mbili tatu, amekimbia na simu yangu. Ah, wakaanza wenyewe kumtafuta, wakanipa mpaka namba baba yake, nikampigia ila wapi. Ila nikaamua tu kupotezea. Ila nakumbuka niendaga hadi kituo cha polisi cha Makumbusho, kuna kituo fulani niliambiwa kwamba kesi ikitokea sehemu, yani tukio likitokea sehemu, unatakiwa uende kwenye kituo cha polisi kile kile cha pale. Kwa hiyo nikaenda pale nikaandika pale maelezo, lakini mwisho wa siku sikupata msaada wowote. Nikawaza sana, nikafikiria, nikapata rafiki yangu mmoja wa Mwanza, nikamwambia Fadhili unamjua? Namjua. Sasa nataka tufanye kitu kimoja, nataka ujaribu kwenda kutafuta, yani umtafute, yani ile kama aelewi mtafute, alafu jifanye kama una shida na simu, unataka kununua simu. Kwa sababu najua tu kawaida ile simu atakuja tu aiuze, hawezi kukaa nayo. Kwa hiyo yule alivyomtafuta, na kweli kipindi hicho alikuwa anauza ile simu, anatafuta mtu wa kumuuzia, umeona? Kwa hiyo sera maisha, imagine, kumbuka napambania iPhone 7. Kwa hiyo baada ya hapo akamtafuta, alivyomtafuta akawa anaiuza. Kwa alipokuwa anaiuza ile simu, kilichokuwa kinafanyika pale, nikamwambia mtafute, jifanye unainunua, lakini usiende wewe kama wewe. Nikamwambia nisaidie kutafuta polisi yoyote Mwanza unayemfahamu. Akanitafuta polisi fulani, akanipa namba yake, nikaongea naye, nikamuelezea issue nzima, akasema wewe usijali, nitakusaidia. Basi wakajifanya kama ni wateja wanaenda kununua, akakutana naye, alikutana naye tu pap, wakamdaka. Walivyomdaka wakampandisha kwenye defender, wakaenda polisi. Alikaa polisi wiki 2 bila kutoka. Kwa hiyo polisi akachukua ile simu pale ndani, wazazi wake na wenyewe kumbe kule kwa washamchoka tabia zake. Kwa hata wazazi walikuja siku ya kwanza walivyoona mambo ni mengi, hawana hela za kumsaidia, sio kulipia hizo simu na gharama zingine ambazo sababisha, wazazi wakamkataa, wakawa tena hawaji polisi. Mwisho wa siku polisi akasema huyu mtu tumwachie tu, kwa sababu madam tumeshachukua vitu vyetu tumwachie tu aende. Alikaa polisi wiki 2, mwisho wa siku akamwachia.
Akaondoka. Sasa mwisho wa siku hata ile simu sikuipataga kwa sababu ilikuwa inatakiwa hela sijui kumlipa polisi. Hela yule rafiki yangu aliyenisaidia kunani kumpata huyo mtu. Mambo yakawaga mengi. Nikaamua tu kupoteza, nikamwambia bwana rafiki yangu utaiuza, ukishaiuza hiyo simu kama kuna hela utapata basi utatumia. Haina shida. Kwa sababu alinitumiaga sijui elfu 50, sijui alinitumiaga shilingi ngapi. Nikaachana naye. Kwa hiyo nikaja nikakaa. Nakumbuka kipindi hiki kabla ya mwezi wa 12 hapo, nikawa nimeletewaga simu fulani hivi ya Samsung ilikuwa imepasuka pasuka kioo, niletwaga na auntie yangu imepasuka pasuka kioo. Kwa baada ya kuwa nimetoa ile simu nikaanza kuwa na itumia kujifunza funza vitu mtandaoni, kujifunza funza vitu. Na nikaja sana nikakutanaga na hiyo makala ya crypto. Nataka kupita pita. Afu simu ilikuwa imepasuka kioo afu ilikuwa haitunzi charge. Kwa hiyo ilikuwa mimi nashinda kwenye charge. Yaani unakuta kwa charge iko ukutani chumbani kwangu pale. Nikitumia kidogo imeishiwa charge. Kwa hiyo mchana wakiwa hawametoka naenda nakaa kwenye charge. Ikifika usiku wamekuja, siwezi kushinda chumbani maana nitaulizwa chumbani unafanya nini, inabidi nikae nje. Kwa hiyo nakaa nje natumia simu, ikiisha charge inabidi yani haikai sana. Umeona? Kwa hiyo nakaa nje pale, ikifika usiku wameshalala, naenda zangu nakaa kwenye charge, naenda kujifunza vitu, mambo ya crypto, nakutana na ile makala ya kufuatilia crypto ni nini. Maana aliandika makala alikuwa amesema kwamba crypto sijui imemfanya mtu ametengeneza kiasi gani. Kwa hiyo nikaona kumbe huku kuna hela. Okay, nikaanza kuijifunza. Nikasema mimi sawa, nimeshapoteza vitu vingi, nimeshafanya platform nyingi ambazo zimefanya nimepoteza hela yangu, lakini siwezi kukata tamaa. Kwa hiyo nikaanza kuijifunza pia. Nikajifunza crypto, nikaona kama ni kama mfumo fulani hivi yani ambao yani unaeleweka, ni kama mfumo fulani umekaa kiakili sana, yani hauko kama tu hizi simple platforms sijui hela utapata shilingi ngapi. Yani unahitaji unahusisha wewe kujifunza, unahusisha wewe kutumia muda mwingi kuelewa mambo, kufanya na vitu kama hivyo. Sema nikasema hii ngoja nijifunze, huku kutakuwa ndo sehemu yangu sahihi. Nikaanza kujifunza hiyo mwezi wa 12. Toka nilivyoonaga kwamba kuna hicho kitu, nilikuwa silali. Mimi huwa na kawaida moja, nikiamua kukijua kitu, yani kujifunza kitu kukijua, huwa si yani sipatagi usingizi mpaka kile kitu tayari nimeshakielewa. Yani niko radhi hata nikeshe. Kwa hiyo nilikuwa najifunza hiyo crypto usiku, mchana, usiku, mchana, usiku nikitembea, sijui wapi nimeagizwa dukani, nina simu tu naangalia crypto ni nini, natafuta community za cryptocurrency, natafuta magrupu. Kipindi hicho nakutana na magrupu ya hawa maujanja, sijui sasa hivi wapo wapi maujanja hizi ambazo zilikuwa zinaendeshwa na kina Nick Rabbit. Nakutana na hizo community na join kule, nakutana na watu tofauti tofauti, walimu tofauti tofauti ambao tayari washatangulia kwenye masuala ya crypto. Najifunza kipindi hicho, nakwambia ili uweze tukusimamia, si tukufundishe, natajiwa ada kubwa, si dola 2,000, si dola 5,000, si dola 1,000. Imagine mimi kwanza ndo ninakaa kwa ndio dola 1,000 naitoa wapi? Kwa nikasema basi vitu mimi nitajifunza mwenyewe YouTube kwa kupambana. Basi safari yangu ikaanzia hapo. Nikasema mimi sina hela. Kwa hiyo itabidi niwe na muda, na of course nilikuwa kweli nina muda. Kwa hiyo nilikuwa natumia muda wangu kujifunza, kuingia YouTube, kuuliza kwenye hizi Google na nini, nikiwa DM wale kuuliza maswali hawanisaidii kwa sababu wananiambia ukitaka kujifunza zaidi ukalipia ukajifunza. Kipindi kile nilikuwa naona kama vile wanatamaa, yani kwa nini mimi nikupe dola 1,000? Lakini sasa hivi ndo ninaelewa kwa nini walikuwa wanataka niwalipe. Kwa sababu kitu ambacho niliki experience ni kwamba kitu ambacho ukikilipia, yani kitu ambacho kikitolea jasho kwa kuvuja damu yako ukatoa hela ukakilipia, ni lazima tu kitakufanikisha, na kitu kingine itakusaidia kufanikiwa kwa haraka tofauti na mimi. So can you imagine toka mwaka 2021 mimi nikawa mtu wa kujifunza. Sasa kilichokuwa kinanisaidia ni kwamba nilikuwa najifunza asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni. Yaani mimi ni mimi na simu, mimi na crypto ni nini, mimi na fursa kwenye crypto ni zipi. Kwa hiyo nikaanza kujifunza hizi NFTs, hizi sijui kucheza gaming na uzulia. Kulikuwa kipindi hicho kuna zile zinaitwa, I mean zilikuwa zinafanyika ni kwenye Discord, zilikuwa zinafanyika wapi? Clubhouse, yes, Clubhouse. Nilikuwa nahudhuria hizo Clubhouse ambazo zilishafanyika nyuma na zisikiliza zote. Umeona, nikikutana na mtu alikuwa anaelezea crypto sijui YouTube, naingia nasikiliza video zake zote. Kwa hiyo nikaanza kuwa napata experience ya hii biashara jinsi ilivyo. Sasa katika kujifunza funza, nimejifunza hizi NFT, nimejifunza hizi gaming, nimejifunza sijui hizi liquidity provider, nimejifunza hizi trading za memes, nimejifunza spot trade, nimejifunza future trade, nimejifunza vitu vingi, sijui staking, sijui holding, vyote hivyo nimejifunza. Sasa mwisho wa nikaona hizi fursa zote ni kama kwanza pia zinahitaji uwe na mtaji mkubwa, zinahitaji uwe na muda, nikaona mimi ni kama bado hazinifai. Katika kujifunza funza nikaja nikapata community ambayo nilikuwa ni ya yani sio kama ilikuwa ni official kwamba ni ya hizi shitcoin and memes coin.
Nilikuwa tunazisikia nazungumzia kwenye magrupu, sijui eti shitcoin, memes coin, lakini wanakuwa wanazitukana, yani wanazipondea vibaya kwamba ni scam token, ukienda huko unapoteza hela yako. Lakini hapo tena nasikia kuna watu zimewapa hela. Kipindi hicho nasikia historia ya Mboni Mpae. Mboni Mpae, wasiojua historia yake, Mboni Mpae ametajirika pia kupitia hizi hizi memes coin. Yeye ndo mtu wa kwanza kuzijua mapema, amepiga hela nyingi. Sasa nikisikia historia, mbona kuna watu wametengeneza hela, lakini mimi ninaambiwa kwamba ni scam, sio usifanye na nini. Mimi nikasema okay, hiki kitu ambacho mnanizuia nisifanye, mimi ndo naenda kuingia kwa miguu miwili, na kama nitakikuta ni sahihi, nitahakikisha pia nawasaidia watu wengine, natoa elimu kwa watu wengine, wakielewa wakifanye na wenyewe wafanikiwe. Kwa hiyo historia yangu ikawa imeanzia hapo. Nilikuwa kwenye group fulani moja tunaitwa, ilikuwa ni cryptocurrency, kwa ni group kubwa ambalo admin wake alikuwa ni Kadabra. Kadabra naamini watu wanaofanya sana crypto watakuwa wanamfahamu. Kwa hiyo nikawa kwenye group mle sasa, ile ule nini tunasema uchangamfu, sijui kujituma kwangu, mwisho wa siku nikapataga hadi mara kwenye group sasa niko active, nafuatilia sana masuala ya crypto na nini. Nikajaga nikapewaga uadmin kwenye lile group. Kwa baada ya kupewa uadmin kwenye lile group nikawa admin, hasa nikaanza kuwa nafundisha watu na mimi. Kile kitu ambacho nimekipata sasa sina mtaji. Kwa hiyo knowledge nilionayo ni bora nikaiwapa watu wengine wakaenda kuitumia. Ile katika kufundisha, katika kufundisha, katika kufundisha ikaonekana kama mimi namzunguka admin wa ile group ambayo ni Kadabra. Nikaona kama namzunguka kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanataka niwafundishe, kwa hiyo ikabidi niwe nafungua group la Telegram, tunaingia live na waelekeza hizi memes coin zikoje, shitcoin zikoje. Nikawa nikipata shitcoin naishare kwenye group, watu wanatengeneza faida. Kwa hiyo nachukua zile shuhuda za wale watu ambao wameni DM, kaka, ile shitcoin uliotuma imenipa hela, ile memes uliotuma imenipa hela. Kwa hiyo nachukua zile shuhuda na share, ambayo hii jamani nilishare, nani aliichukua, nani aliichukua hivyo. Kwa hiyo watu wanatengeneza hela, wanatengeneza hela. Sasa akaona kama vile mimi na mtawala, yani kwenye group lake mimi ndo namtawala. Kwa hiyo kile kitendo hakikumfurahisha. Akani remove kwenye group, akanitangaza kama mimi ni scammer, nitapeli, umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku nikatoka kwenye lile group, nikawa sina community nyingine. Kwa hiyo hapo sasa ndo mwanzo wa brand ya Mr Shitcoin. Watu ndo wakaanza kuwa wananiita Mr Shitcoin kwenye ile group, Mr Shitcoin, kwa sababu nilikuwa mimi na share hizo shitcoin. Kwa watu wakanibatiza hilo jina. Kwa hiyo mwisho wa siku nikafungua group lingine la WhatsApp, I mean ilikuwa ni WhatsApp pamoja na Telegram. Nikawa nawafundisha watu for free pale, watu wana join nawafundisha, mtu akiwa na swali anani DM, namuelekeza, namfundisha, na DM namuelekeza, niende namuelekeza, tunajua tunaingia pale live, namuelekeza hii inatradiwa hivi. Kipindi hicho tunatumia Trust Wallet, tunatumia PancakeSwap kununua na kuuza, tuna trade upande wa BNB Smart Chain. Kwa hiyo nikawa nafanya pale trading, nafanya trading na share. Sasa kipindi hicho naendelea kufundisha fundisha, nikakutanaga na jamaa mmoja. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Shedrack Shedi. Waambie watakuwa namfahamu walioona kipindi kile tunaoni ile community ya Crypto Magazine. Huyu jamaa bana, nilipokutana naye aliniambia, wewe Mr Shitcoin una kitu na kuona mbali vibaya mno. Sasa akasema mimi mtaji ninao. Kwa nataka tufanye kazi. Mimi nitakuwa naweka hela mezani, wewe leta token, leta hizo shitcoins. Kwa ninaweka hela katika hizo token. Tukipiga hela na kukatia fungu lako asilimia kadhaa na mimi napiga asilimia kadhaa. Hivyo hivyo tutakuwa tunaenda kadri tutakavyokuwa tunaendelea kufanya vizuri, mimi ndo nitakuwa naendelea kuongeza mzigo. Akasema hakuna shida. Akasema tena hii ni kama neema imeletwa. Basi jamaa kaja, tukaanza kipindi hicho ndio hizi token sijui Safe Moon, sijui Baby Inu, sijui nini zilikuwa zinafanya vizuri. Nilikuwa natafuta token, naangalia token tunanunua, tunapiga hela. Ukimya kipindi hicho ilikuwa ni rahisi zaidi kwa sababu token unakuta ukinunua sasa hivi asubuhi unakuta ikifika mida ya mchana unakuwa ushatoa faida, inashuka tena, unanunua tena, ikifika tena jioni. Yani kama mchezo fulani afu unatengeneza hela. Jamaa tukaanza kwa tunapiga hela. Sasa kuanzia pale, maana kuna watu wanauliza swali, sio kipindi kile una mtaji ulipata wapi hizi za kuwekeza sijui shilingi ngapi, au ulipata wapi hela za kufikia hapo? Sasa nilivyoanza kufanya kazi na yule jamaa, baada ya kuwa nampa, maana yeye aliona uwezo wangu, akawa ananiambia kwamba ananipa mtaji. Kwa hiyo tukaanza tunapiga hela. Kwa hiyo tunapiga hela, ananipa hela. Kwa hiyo akinipa hela na mimi natunza, natunza, naanza kununua mahitaji yangu, kwa sababu kipindi hicho kumbuka nategemea. Kwa hiyo nikaanza sasa na mimi kuwa najinunulia vitu, simwombi tena anti hela. Mashangaa mara nikaanza nikanunuaga simu, ilikuwa ile ni Infinix sijui Hot 10 ile. Nikanunuaga, ndo kwa simu yangu ya kwanza kubwa, yani kuinunua kwa hela yangu ya crypto. Nikanunuaga ile Hot 10 kwa maana hii nyingine kwa inazima zima sana. Hot 10 nilinunua kwa sababu ilikuwa inatunza charge. Kwa ile sasa nikawa yani masaa 24 nipo online, niwe wapi niwe wapi, nipo online. Kwa pale nikaongeza nguvu. Kwa nilikuwa natafuta token tuna trade jamani, nikipiga hela na nafanya issue zangu, nanunua nguo, nanunua nini, nanunua vitu ambavyo ninavyovihitaji hivyo. Kwa maisha yakaanza kwenda kidogo, sasa mambo yakaanza kuwa vizuri, umeona? Kwa sababu jamaa alikuwa tukitengeneza hela ananipa fresh tu, alikuwa hana shida. Tukaenda tukaenda tukaenda, mnasikia ile historia ya milioni 33 ile.
Ni historia ambayo nilifanyaga mimi pamoja na yeye. Tulichukuaga kipindi hicho tunafuatilia kwenye Coin Market Cap. Kulikuwa kuna token zinakuwa zinalistiwa pale. Sasa zikilistiwa kipindi kile kulikuwa kuna hackers fulani ambao walikuwa kama vile wanacheza kwenye contract, yaani kipindi kile usalama ulikuwa sio mkubwa sana. Kwa hiyo walikuwa wanakifanya, walikuwa ni kama wanagonga contract, yani kuna mifumo walikuwa wanaitumia, wanaiba pesa kwenye zile token. Wakichomoa pesa kwenye zile token, zile token zina dump, yani zina drop, zinaenda chini. Sasa kwa kipindi hicho mimi nilikuwa najifunza sana vitu, kwa najua. Kwa hiyo nilikuwa tunakifanya. Hiyo historia tulipata, kuna mzungu fulani hivi tulikuwa anatupa hizo update. Kwa hiyo tulikuwa tunakifanya pale. Tunatafuta zile token zilizo deep. Natafuta zile token zilizo deep, nikizipata namwambia watu tununue hii. Tukanunua token moja inaitwa, tukasema jua tuitest watu tuwekee 10,000. Inaitwa Novo. Tukaweka 10,000 pale. Tumeweka 10,000, imepita masaa kadhaa, mzigo pap 300,000. Na kutoka 10,000 mpaka 300,000. He! Kwanza nashangaa, oa. 10,000 mpaka 300,000. Ehe. Sasa jamaa yeye alikuwa ni mtu mzima of course, sio kama mimi. Mimi na 300,000 naona kubwa sana, kiwango kime hata sky mwenyewe naishi kwanza nyumbani, yani kwa auntie. Sasa naona 300,000 hela kubwa, ngambia hii sisi tutoe tugawane hapa. Hii hela hii tutoe tugawane. Akaniambia mdogo wangu tulia. Mdogo wangu tulia, hii hela tuendelee kuisubiri. Tukasubiri mzigo huo 500,000 usiku hapo kama saa 4 4. Ah, nikamwambia watu tutoe huu mzigo, akaniambia tulia. Usiwe na haraka, tulia. Tunaamka asubuhi, namwambia wao, unaona tuko tumeshagonga milioni 33. Na pale ndo tukasema sasa hapa, akaniambia hapa fresh, hapa tutoe. Tukatoa mzigo, ndo kuanzia pale sasa mzigo upo umeshapatikana. Sasa tunaweza tunagawana hela ya maana, yani unaona. Kwa hiyo pale sasa nikaweza kufanya vitu vyangu vikubwa zaidi. Nakumbuka nikapangaga plani ya kuondoka kwa auntie, sikumwambia. Kipindi hicho sasa hapo sasa na hii story naelezea imeshaenda mpaka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu humo. Nilikuwa nimeshaanza chuo. Chuo hicho ambacho nakwambia kipo pale Mvumoni. Kinaitwa chuo cha Mkorea mnaokifahamu. Kwa sasa imagine kipindi hicho nafanya issue za crypto, huko kwenye crypto najia nishajulikana Mr. Shitcoin na Mr. Shitcoin. Natakiwa niende nikasome chuo. Kumbuka anti yangu haelewi chochote. Kwa hiyo nikaenda pale chuo nikaanza kusoma. Yaani nilikuwa si wanafunzi wenzangu na waonaje yani. Imagine ninasoma chuo, alafu kile chuo nilikuwa uvae sare, japokuwa zile siku za mwanzo nikiwa mgeni hauvai. Unatakiwa uvae sare, unatakiwa ukifika asubuhi ufanye usafi, Mr. Shitcoin. Nitakuwa ufika pale ufanye usafi, kwa basi nikawa naenda ila asubuhi nafika nafanya usafi, nikichelewa kiranja ananifokea nini? Ah, namwangalia kwa jicho ngambia unaongea mimi ni nani? Sema fresh. Wakati mimi na plani zangu nasema tu hapa. Hapa nitakaa kama miezi mingapi, baada ya hapa mimi natembea. Yaani kipindi hicho naongea na rafiki yangu namwambia, rafiki yangu anasoma chuo pale cha uhasibu, namwambia I say mimi hapa niko hapa lakini nitaondoka. Unaona, rafiki yangu hapo mnamuonaga pia huwa nampost post sana toka wanaonifahamu wamemwona toka muda sana nimekuwa nikipost. Sasa nikamwambia mimi hapa ya yani kuchuo uongo, yani mimi nitaondoka. Kwa ananiambia sasa usiondoke huko mtaani maisha ni magumu nini, ukitulia anakaa hostel ile unajua chuo naomba hela kwa mzazi, kwa maisha ni magumu, ananiambia ukija huku mwanangu huku usije huku mtaani ni pagumu vibaya mno. Sasa mimi kichwa kinanikera ni ule uhuru, sina uhuru yani kwamba tena nikatoka nyumbani nikarudi muda wote. Nakaa kwa niko napangiwa muda wa kurudi, nikawa natumia simu sana na nifokee muda wote na simu na nini. Ah, anasema wangejua mimi kitu ambacho ninachokifanya. Wakati huo sasa ni na hela sasa nini nishaanza kushika hela yani na mzigo ni sijui milioni 10 ipo. Unaona ipo. Alafu sasa ile nimekaa yani ile normal yani naishi kama vile tu niko kawaida siku zote. Nikapiga plani zangu nikasema sasa hapa inabidi niondoke. Kwanza nikanuaga simu nzuri, nakumbuka nilinuaga iPhone, ilikuwa ni iPhone 12 sijui 11 ile, ilikuwa ni iPhone 11 nakumbuka. Mpya kabisa, nikaenda nikanuaga sema sasa hapa natumia iPhone fresh. Nikaenda natumia ile iPhone, nikanuaga ile iPhone, nikasolve vipengele vyangu vingi vingi tu nyumbani, nikawa natumia hela nini. Mambo unafanya nini? Ah, nikamwambia nitakuja tu niwaelezee. Nikatuma tuma mzigo nyumbani, mwisho wa siku nikajaga nikaondoka pale, nikajaga nitorokaga nakumbuka. Kuna rafiki mmoja akajaga nikamwambia utakuja hapo nichukulie vitu na kurushia utembee navyo usiku, alafu kesho mimi nikiondoka ile kama naenda chuo ile ndo nitakuwa na mimi nitaondoka nile nomo tuna begi langu la chuo mazima. Kwa hiyo sikumwagaga anti yangu, yani anisamee sana kwa ile sikumwaga, nikaondoka nikabeba begi langu safari tukaenda kule mtaani. Of course kwa tushakatafuta hadi chumba. Nilikuwa nakana kuna rafiki mmoja kwa yeye anasoma chuo UDSM pale. Ndio nienda kwa naye chumba. Kwa tushatafuta chumba na nini pale. Maisha yakaanzia pale, tulikuwa tunakaa ghetto pale Riverside. Kwa tulikuwa tunakaa ghetto fresh ile. Na mimi naenda kupambana tu ile nini, tunakaa ghetto fresh, tukakaa tukakaa tukakaa. Nikaanza sasa kuwa napanda taratibu. Baadaye Rafiki nilikuwa nakaa naye alikuwa na changamoto moja, alikuwa ni hajatulia. Kuna muda niko naye alikuwa anatumia hizi nashindwa kuiwekaje, yani alikuwa anatumia sigara sigara na nini sana, mimi hivyo vitu siendani navyo, afu pia alikuwa mchafu na nini. Siku zikaenda, baadaye nikamwaga tu kuachana naye, nikatafuta tena chumba kingine, nikahamiaga Survey pale, nikatafuta nyumba kubwa kubwa pale Survey, nikawa nakaa pale. Nimekaa, mambo kwenye crypto sasa yanaanza kujipa, I mean jina linakuwa kubwa kwa sababu watu wengi nilikuwa ninawasaidia. Of course mimi mwenyewe nilikuwa na trade, lakini nikipata signal nawapa watu, wana trade, wanatengeneza faida, wananishukuru sana. Kwa brand ya Mr. Shitcoin ikaanza kukua kutokea pale. Yaani kutokea pale kwamba watu sasa ninawapa vitu ambavyo pia vinawapa matokeo, wanatengeneza faida, wanatengeneza hela, na share token hivyo. Na yule jamaa alikuwa anafanya naye kazi, tunaendelea kufanya naye kazi pale, tukajaga tukaanzisha community yetu sasa ya Crypto Magazine, wanaoifahamu. Ipo hadi sasa hivi, ipo pale Telegram. Ilikuwa hiyo community ina nguvu vibaya mno, ilipelekeaga pale nikachukiwa na hawa mamento wengi wa kwenye cryptocurrency mpaka leo. Ilipelekea wengi wakanichukia. Sasa ile community nilivyoanzisha ilikuwa ni mpya. Alafu ndani ya mwezi mmoja ilijaza, ilikuwa na watu karibu 5,000. Alafu kila siku nilikuwa naingia live na nafundisha na yule rafiki na yule, I mean yule mtu alikuwa amenicheck nisema sasa alikuwa na mtaji. Naye pia alikuwa anaelewa upande wa spot trade na baadhi ya mambo kwenye crypto alikuwa anaelewa. Kwa hiyo engo ile alikuwa anawapigisha watu class, kwa tunafanya ama tunafundisha kila siku. Sasa tukawa tunajaza ni live, watu wanaingia wengi kujifunza. Kwa hiyo ikaona kama vile sasa sisi tunawanyang'anya watu kule. Sasa wakawa wananikandia, yani wale mamenta wengine wanasema huyo ni tapeli tu, huyo ni nini hivyo. Lakini sikukataga tamaa, nikasema siku zote kitu kizuri huwa kinapondwa mawe. Na watu pia wakawa wananifuata DM wanasema watu wasikukatishe tamaa, wanakuona kwa sababu ni mtu mdogo afu ndo unainuka nini. Nikasema fresh, acha niendelee kupambana. Kwa hiyo tukaanza pale Crypto Magazine, tukaianzisha pale, ikawa community kubwa, ikawa na watu wengi, na jina langu la Mr. Shitcoin likakua kwa ukubwa sana kupitia hiyo community ya Crypto Magazine. Of course ile team niliyoanza nayo kazi baadaye, kwa sababu nilikuwa na consistency, kila siku nitakuwa kwenye group, niko active, najibu watu maswali, naingia live, nafundisha watu. Sasa tukaenda tukaenda, yule jamaa ambaye tulianza naye kazi ikafika kipindi akaingiaga tamaa, umeona, akawa amekusanya hela kwangu na kwa baadhi ya timu ya moderator ambao tulikuwa nao, akawa amepotea. Sasa alipopotea mimi ndo nilikuwa na ukaribu naye sana, umeona. Sasa watu wanakuja wananifuata mimi, wananiambia wewe na yeye mnajuana, nyie mmepanga dili moja, huyu jamaa amekimbia na hela, lakini amekimbia na hela, lakini wewe tunajua ndio ulikuwa karibu naye. Kumbe jamaa hata mimi nikimtafuta hajibu, nikimpigia simu simpati kabisa. Ikabidi ni revise sasa lile kuanza kulipa madeni ya watu wale ambao walikuwa wananidai, wanamdai yeye, nikawalipa wale moderators, na kumbe kuna watu wengine walikuwa wamewazunguka kule nyuma ya group anawazima hela. Basi ikabidi nilipe yale madeni yote mimi. Nikalipa madeni, nikaendelea sasa pale. Sasa sikuwa tena na timu ya mtu. Nikaendelea kusimama mimi kama mimi. Crypto Magazine nikaiendeleza mimi kama mimi. Mpaka baadaye watu ambao tulikuwa nao kwenye timu wakaja kurudi wakasema, I say, vipi kuna watu wanafanya? Nikamwambia, sema ujitahidi sana. Yaani uko peke yako. Akasema ya mimi naendeleza. Kwa sababu nyewe mliondoka mnafikiri labda group yetu itakufa. Hapana. Nikaendelea mimi kama mimi, nilikuwa na magrupu yangu naenda kufundisha watu, nafundisha watu. Watu wakaanza kuwa wanapata matokeo makubwa. So jina langu la Mr. Shitcoin likakua kuanzia hapo. So maendeleo mengine yote baadaye yalikuja baada ya hapo, kwa sababu nakumbuka mwaka 2021 wote ulikuwa ni mwaka ambao pia nilikuwa nina muda, kwa sababu nishatoka nyumbani na kama mwenyewe, kwa nilikuwa na muda wa kukua online muda wote, kufanya trading, kufanya nini, kwa hiyo nikaanza kupata mafanikio makubwa, sijui ni kujenga, sijui ni kununua kiwanja, sijui ni kununua gari. Yote hayo yalikuwa yanawezekana kufanyika, umeona. Kwa wanaonifuatilia wataona pia mafanikio yangu yamekuwa ni ya mchakato, sio yale ya pap pap, hapana. Anayenifuatilia anajua gari nimenunua lini, baada hapo nimekuja gari gani, nataka ninunua Crown mara ya kwanza. Baada ya hapo nimekaa kaa, imekuja gari gani, nimekaa kaa, imekuja Mercedes hivyo. Kwa hiyo imekuja sijui Range, sijui imekuja nini. Zote hizo zilianza taratibu taratibu. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya nikipiga profit na make. Nakumbuka siku naenda kununua Mercedes tulikuwa token fine hivi na nilishaga. Nilipiga karibu milioni 50, nikasema sasa hapa inabidi nikanunue chuma, nikaongezea, nikasema naweza nikanunue chuma inayoeleweka. Nikanunua chuma kipindi hicho. Nilikuwa niko Kigamboni na nyumba Kigamboni na nini. Kwa hiyo nilikuwa nishahamia Kigamboni. Kwa hiyo nadhani ndio chuma yangu ya pili kununua. Ya Crown ilikuwa inanisumbua sumbua, mwisho wa siku nikaja nikaiga Mercedes, mwisho wa siku nikaja nikachukua Range. Range ilinisumbua kwa sababu Range zinaharibika sana. Yaani zinaharibika sana. Baadaye nakumbuka nikaja nikachukua ile ZX Na nadhani ni moja pia gari ambayo nilipenda sana pamoja na Mercedes. Lakini Mercedes nazipenda kwa sababu ni very luxury car, nzuri, barabarani inakimbia popote unapoenda, afu pia ni gari ya heshima. Popote unapopita lazima mtu umgeuze shingo. That why ni gari ambayo pia napenda sana. Kwa ufupi sana, hiyo ni historia yangu kwa ufupi mpaka pale kufikia nilipofikia sasa hivi. Sasa nahisi twende kwenye baadhi ya vitu vikubwa ambavyo nimevifanya, pia nina miaka mingapi na vitu kama hivyo. Lakini kwa historia yangu kwa ufupi, twende katika sehemu nyingine ambapo nitaenda kueleza kwamba miaka yangu, lakini pia ni vitu gani vikubwa ambavyo pia nimevifanya katika teknolojia hii, wangapi nimewasaidia na wamefikia wapi. Mpaka kufikia hapo ni vitu vingi pia nimepitia na changamoto nyingi sana nimepitia. Huwezi kuamini, kuna siku kipindi naanza nilikuwa sina mtaji, nilitumwaga na anko wangu kwenda kumwekea hela, akaja akanipaga 10,000. Ile 10,000 ndio nilikuwa nikipata ni viara kama vile na trade, naweka 10,000 napata token za uhakika, napiga laki, naweka elfu ngapi, napiga laki. Kwa hiyo pia sijaanzaga eti kwamba nina mtaji mkubwa. Hapana, nikaona mimi nilianza na mtaji kidogo. Sema mimi sasa kitu niweza kunifanya nikafikia mbali. Cha kwanza ni consistency na kuwa na muda. Yaani ile kufanya kimwendelezo hata kama napoteza, kwa sababu kumbuka mimi kipindi naanza hakuna mwalimu aliyenifundisha, hakuna mwalimu aliyenisimamia. Kwa mimi hizi sijui Trust Wallet kutumia, nilikuwa najaribu kuweka hela natuma, imepotea au nimefanya mistake ya kununua au kuuza, ile hela nimeichoma ni laki ni shilingi ngapi, ndio imeenda. Kwa najifunza kwa kupoteza, yani kwa kupoteza na mimi ndo najifunza, kumbe haitakiwi kufanyika hivi. Kumbe kuna siku nakumbuka nilitaka kununua crypto kwa Mboni Mpai, nimemtumia hela, nimeenda kucopy address, kumbe nimecopy address ambayo haipo, nimemtumia, akatuma mzigo siku 500,000 kapotea. Unakuwa nikajifunza, okay, kumbe ukitaka kutumtumia ndio makini na ukopi address sahihi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najifunza kwa kupoteza hela. Kwa hiyo nikipoteza najifunza, kumbe hiki kitu fulani hakitakiwi kuwa hivi. Kumbe hiki kitu hakitakiwi kiwe hivi. Kumbe hiki kitu hivyo. Unaona? Kwa hivyo ndo nilikuwa ninaenda taratibu. Kwa kwanza pia na mtaji mkubwa. Nilikuwa hivyo nikipata 10,000, nikipata 20,000 najifunza nafanya token zikipiga mizigo hivyo mambo yanaenda fresh. Kwa hiyo nianza kujimake taratibu mpaka kufika. Kwa changamoto zipo. Kwa sababu pia nilikuwa ninapoteza sana hela. Kwa sababu sielewi ninachokifanya, umeona? Zato inamshauri mtu hata kama unaanza hizi biashara ni vizuri ukapata mwalimu au mentor ili akakusaidia usipite zile njama mimi nilizopita za kupoteza hela, kwa sababu utajikuta umepoteza hela nyingi ambazo zile hela nyingi kama ungemlipa mtu angekusaidia ukapitia shortcut ya yale mambo yote. Lakini kitu kikubwa pia ni consistency, lakini kitu kikubwa ni Mungu. Siwezi nikasema mimi eti sijui mimi ni noma sijui, hapana. Nahisi ni Mungu tu pia aliamua kunifungulia njia, mambo yakaenda vizuri. Sasa changamoto kwa hiyo ni kama hivyo nilivyoeleza, zipo nyingi tu kama hivyo nilivyo za kukataliwa, kuitwa sijui tapeli kisa kusaidia watu. Kwa hiyo kukutana na changamoto zingine ambazo ni changamoto nyingi nyingi sana, yani siwezi nikazungumzia zote, na ambazo na hata kuna mwingine anaanza biashara hii anakutana na changamoto, ila kikubwa ni kutokata tamaa. Zato mimi kwa mfano mimi nisingekata tamaa nisingekuwa hapa, si ndio? Nisingekuwa hapa. Kwa hiyo sasa hizo ni changamoto tu kwa uchache ambazo nimezipitia, lakini nilisema kwamba lazima nifike kule ambako mimi nakuhitaji. Najiona kabisa mimi mbele nikiwa tajiri, najiona mimi mbele nikiishi maisha ambayo mimi ninayataka. Umeona? Kwa hiyo kutokea zero, mimi nimeanzia zero. Sijasaidiwa na ndugu yangu yoyote. Sijasaidiwa na mtu yoyote eti kunipa eti shika sijui hii unaumwa, shika sijui hii ukanunue nini, shika sijui hii mtaji wako wa crypto, shika sijui hii ukanunue kiwanja, shika sijui ukanunue nyumba. Sijawahi kulisi chochote, na wala mimi kwetu sio sijui eti familia eti sijui ya kishua. No. Sisi tunatoka sasa maisha magumu kijijini kabisa. Umeona? Kwa hiyo nimeishi maisha yote. Zote umeona mimi natoka kule nimetoka kubeba tofali ndo nakuja da na da nafika saidia nini? Umeona, kusaidia ndugu yangu. Kwa hiyo maisha sijawahi ku experience au maisha sijui ya nini kwamba mtu anasema ah, bwana kishua alipatiwa mtaji. Hapana. Mimi nimeishi maisha ambayo inawezekana kuna mtu mwingine amepitia maisha hayo hayo. Kwa hiyo nikaanza hivyo taratibu, nashukuru Mungu mambo akaanza kujipa, crypto pia ikawa inafanya vizuri, pamoja na kukataliwa, sikukata tamaa, niliamini tu tafikia level iliyo nzuri. Yeah, so nadhani mwaka 2022, mwaka 2023 ndio nikazidi kuwa kubwa zaidi. Na sasa mwaka 2023 mwisho kama sema 2024 nikaanza sasa kusafiri kuhudhuria. Nilipanga safari yangu ya kwanza ya kwenda Dubai, na hisi ulikuwa ni mkutano wa Binance. Mkutano ukiachana na mkutano wa Binance huu ule uliopita. Kwa huu ni mwaka 2025 nakumbuka, si ndio? Uliopita ambao ni wa juzi. Uliofika mwezi wa 11. Ule uliopita maana kwa 2024. Yes, mwaka 2024 ilikuwa safari yangu ya kwanza kwenda Dubai. Nilikusanya hela nikaenda kuna hao maagent wanaosafirisha watu. Ndio mara yangu ya kwanza Dubai. Sasa nikasema hapa sina mtu kule. Kwa hiyo nitafanyaje? Nikatafuta wale maagent wanaosafirisha watu, nikawalipa hela, wakanipangia safari na sehemu za kwenda kutembea. Nikasema kinabidi nifike mapema nikahudhuria mkutano, afu zile siku zitakazobaki ndio nataka nikatembee tembee baadhi ya sehemu Dubai. Kwa hiyo vile baada ya mkutano wa ule wa Binance nilijifunza vitu vingi. Naweza kusema na pia ni sehemu mojawapo ya ambayo ilibadilisha pia maisha yangu na kunifanya nijue vitu vingi sana ambavyo vinapatikana kwenye crypto. Sasa namshauri mtu yoyote kwenye hizi mikutano, kama una uwezo nenda. Kuna vitu vingi sana utajifunza ambavyo vitabadilisha maisha yako. So baada ya kuhudhuria ule mkutano, nimezunguka Dubai, nimerudi, nilisema kwamba hii nchi before sijaondoka, nilisema kwamba hii nchi itakuwa ni nchi ambayo ninakuja kama wewe, kama mtu yote anavyoamua, sasa hivi yupo Kigamboni, kesho yupo Mwenge. Sasa hivi yupo Mwenge, kesho yupo Mbagala. Yaani ni kipindi niko pale nchini Nevo, nikasema hii nchi kwanza ni nchi ambayo ni nchi nzuri. Watu wanasemaga kwa nini maybe traders au watu wakipata wanaenda Dubai. Sio traders tu, angalia hata wasanii. Msanii yote ukimwona ni Dubai, unafikiri kwa nini Dubai? Dubai kwanza ni nchi ambayo ni rahisi kufika. Imagine ukipanda ndege hapa ni masaa 5 tu uko Dubai. Kitu kingine nauli yake ni nauli tu ya kawaida. Kama umekata tiketi ya ambayo sio business. Business ndio utakuta gharama sio milioni 7, milioni, lakini hizi tiketi za kawaida ni milioni 2, wakati mwingine unaweza kupata hadi milioni 1.5 unaenda zako Dubai. Kwa hiyo ni kitu ambacho Dubai ni nchi ambayo ni rahisi kufika, pia ni nchi nzuri na ni nchi ambayo pia ina uhusiano mkubwa tu na Tanzania. Zatu wewe ukiwa kule unakuwa comfortable na ni rahisi pia hata kukutana na Watanzania wenzako. Kuna restaurants za Kiswahili, sijui Swahili restaurant. Ukifika pale unakutana na wabongo tu. Kwa hiyo unakuta unapata chakula cha Kitanzania. Kwa hiyo unajuta ni hauwi mpweke ukiwa Dubai. Kwa hiyo Dubai na ukiachana na uzuri wake na vitu vingine ambavyo watu wanavionaga tu, lakini kuna vitu vingine ambavyo ni rahisi zaidi kuishi, kukutana na watu, ya vitu kama hivyo. Lakini pia ni mji wa kibiashara, umeona. Kwenda Dubai pia watu wengine wanaenda pia kibiashara. Dubai unaweza kaenda kwa kuwa unafuata, unauza kama perfume, unauza simu, unauza hizi accessories na vitu vingine vingi tu pia. Kwa hiyo Dubai ni kituo pia cha biashara, lakini pia ni sehemu ya kitalii, ni mji mzuri sana na ni mji ambao ni safe. Mimi napenda kwenye usafe tu. Unaweza ukaacha simu yako hapo yani barabarani, ukaweka hivi simu ukaenda ukazunguka hata masaa 2 ukarudi ukaikuta kama ulivyoiacha. Na hata tu achani tu na simu, unaweza ukaweka hela, ukachukua hela ukaiweka labda barabarani, pembeni ya barabara, labda ukaweka na jiwe ili upepo usipulize, alafu ukaondoka. Ukarudi hata kesho yake unaikuta kama ulivyoiacha. Hiyo ndo Dubai. Sasa vipi Bongo lini hapo? Kwa hiyo ni nchi ambayo iko safe kupita maelezo. Yaani unakuwa huru, lakini pia ni nchi ambayo wameifanya kama ni kitovu cha haya masuala ya cryptocurrency. Nadhani ukiangalia kila meeting unazozihudhuria zinakuwa ni za Dubai. Binance wamefanya mikutano Dubai. Sijui ule mkutano mwingine ambao nilienda ule uliofanyika kule Zebeni wenyewe ulikuwa huko Dubai. Kwa hiyo mikutano mingi wanaifanya Dubai. Mkutano wa Solana uliofanyika na wenyewe mwishoni mwa mwaka wa 2025 umefanyika Dubai. Kwa hiyo wa Dubai washaifanya kama ni kitovu cha masuala ya crypto. Zatu wewe ukiwa kule na unafanya crypto ni kama vile ni kama nchi, yani kama nchi ya cryptocurrency. Kwa hiyo ukiwa kule kwanza kunazo hadi ATM za crypto. Kana kwamba kama unataka kutoa hela kwenye crypto una haja ya wakala. Unaenda kwenye zile ATM pale una withdraw. Unataka kuweka hela unaenda pale unaweka kiasi chochote, unatoa kiasi chochote. Hakuna maswali maswali, umeona. Kwa hiyo ni sehemu, ni nadhani ni ndoto ya kila mtu kufikia hii nchi, japokuwa na plan huu mwaka pia kutembelea nchi zingine, baadhi nchi kama Paris na nini hivyo. So nataka nitembelee nchi zingine, maana nimekuwa na safari za Dubai nyingi, mpaka Dubai nimeshaona ni kama nyumbani tu, muda wote unaenda, muda wote hivyo, mpaka nimepata leseni ya Dubai. Kuendesha gari Dubai sio rahisi, mpaka kupatiwa ile leseni ya kuruhusiwa kuendesha gari Dubai. So nimefanya vitu vingi pia, nimehudhuria mikutano wa Binance, nashukuru Mungu. Na baada ya kuhudhuria mkutano wangu wa kwanza wa Binance nilirudi mwaka 2025 mwanzoni. Ilikuwa ni mwanzoni, kwani mwezi wa 12. Mwezi wa 12 nakumbuka nimefanya mkutano mkubwa. Nadhani ndio mkutano wangu wa kwanza kuufanya pale Makumbusho, ambapo hii ilikuwa ni Blockchain Innovation ambayo ilikuwa ni ya kwanza. Nilifanya pale Makumbusho, ilihudhuriwa na watu almost walikuwa ni watu kama 70 na umeona, nilikutanisha pale watu wengi, nilikutanisha wataalamu katika masuala tofauti tofauti, masuala ya trading, masuala ya trading, masuala ya future trading, masuala ya business ya biashara. Masuala walikuwepo mpaka wakina Amos Nyanda, walikuwepo wakina Merichi, walikuwepo watu wengi, watu wengi ambao walikuwepo katika mkutano kama unavyoweza kuona watu ambao niliwaalika na walikuwa katika, nadhani ulikuwa ni mkutano wangu mkubwa kuufanya kwa sababu nili experience kitu kikubwa sana Katika mkutano wa Binance ambao nilihudhuria kule. So baada ya kurudi nikasema sasa na mimi nitaanza kuwa nafanya vitu kama hivi, vitu vikubwa. Na ulikuwa ni mkutano ambao ulikuwa very amazing. Nili design ukumbi vizuri, nikasema watu wa experience crypto kama ni kitu fulani cha raha, cha uzuri, kitamu kutumia. Yaani vitu vyake hivyo, yani unajua kama Binance mikutano wanavyofanya inakuwa ukiingia kwenye ndani ya lile jumba limedesigniwa vizuri, yani una enjoy. So na mimi nilifanya kitu kama hicho. Then baadaye nikaja pia nikafanya Arusha, Arusha Innovation pia hiyo ilikuwa kubwa zaidi. Maana hii kwanza nilifanya free, alafu nilifanya 5 star hoteli pale, I mean nilifanya 5 star pale hoteli pale Parrot Hotel, ilikuwa ni hoteli ambayo ni 5 star, lakini pia ulikuwa na mkutano mkubwa, watu walikula bure. Imagine wanakula bure alafu kwenye 5 star hotel. Alafu nikaukodi ule ukumbi siku mbili. Umeona, nikaukodi ule ukumbi siku mbili kwa sababu kulikuwa kunabidi ukodi siku ya kwanza kwa ajili ya maandalizi na siku ya pili. Almost zaidi ya milioni kama 20 kuandaa ukumbi pamoja na chakula, watu waje wakae sehemu nzuri, kuandaa bana, sio mabango na nini, kukodi yale ma TV na nini. Itembea zaidi kama milioni 20. Mimi nikaitoa for free kwa moyo mmoja, maana nilitaka wana Arusha wajifunze. Na ulikuwa ni mkutano mkubwa sana, mkutano wa Arusha mkubwa, mkubwa sana. Waliohudhuria ule mkutano waliona, walijifunza vitu vingi. Nilialika speakers wengi na mimi pia nilifundisha. Kwa hiyo ilikuwa so amazing. Baada ya mkutano wa Arusha, nahisi nimehudhuria tena mkutano wa pili Dubai, nimehudhuria mkutano wa Binance mwingine pia ambao ulifanyika hivi majuzi, umeona. Kwa hiyo nimesaidia pia watu wengi kupitia mafanikio yangu ya crypto, nimefanya, nimesaidia watu wengi, nimesaidia mabodaboda, nimewajazia mafuta, nimesaidia wamama kuwagawia michere na kuwagawia sabuni, umeona. Lakini pia nimejazia bodaboda mafuta mara mbili, nimesaidia vituo vya watoto yatima vingi. Kuna kituo kiko pale Mabibo, unaona kipindi kile nakaa kwa auntie nilikuwa nasaidia. Kuna kituo fulani kinaitwa Bibi na Babu kipo kule ukiwa unatoka Madale, kuna kabla hujafika hata Tegeta, kuna kituo fulani kipo pale kinaitwa cha Bibi na Babu. Kile nilikuwa nataka kutoaga misaada kipindi kile nakaa kwa auntie, nikipata hela na kutoa misaada. Misaada napenda kwa sababu unajua ukipata kidogo ukimsaidia mwenzako ndivyo wewe milango yako pia inafanyaje, inafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho huwa tu ipo kwenye damu yangu. Kwa hiyo that sihitaji kwa kujionyesha, huwa nasema ili watu pia wajifunze, umeona. Kwa hiyo nimejazia bodaboda mafuta zaidi ya bodaboda 100 full tank pale Makumbusho, na nilikuja tena nikairudia hiyo kwa mara ya pili, na nashukuru pia nilipata kibali kutoka cha polisi, msafara wangu ulikuwa pia unaongozwa pia na polisi. Nimewasaidia wamama pale Mabibo, nikawagawia michere, nikawagawia pia pamoja na sabuni. Lakini pia nimetoka pale nimekuja nimewalisha watoto yatima wa Kigamboni pale, nimewapeleka I mean kwenye KFC, wakaagiza chochote wanachokitaka, wamekula, wameenjoy. So ni vitu ambavyo pia huwa ninafanya mara nyingi kwa sababu ninapenda kuona watu wengine wana enjoy pia, kwa sababu maisha, kwa sababu kipato changu nilicho nacho sio kikubwa, ni kidogo. Kwa hicho kidogo pia huwa napenda kufanyaje, kuweza kushare na wengine ili pia tu enjoy pamoja mafanikio yangu. Kwa hiyo mimi pia swala la kufundisha au kutoa elimu nilianza kulifanya zamani na nilisemaga nitaendelea kulifanya ili so siwezi kumsaidia kila mtu pesa au changamoto alizonazo, lakini nikimpa ujuzi nilionao na mimi nitaweza kumsaidia na yeye kuweza kupata mafanikio. Japokuwa mafanikio pia huwa ni consistency na ni mtu. Ukiamua kufanikiwa utafanikiwa, ukiamua kutokufanikiwa hautofanikiwa. Kwa mafanikio pia huwa yanatoka ndani ya mtu. Zatu kuna watu nimewafundisha wameshafanikiwa, kuna wengine bado. Ni kweli kabisa, kuna wengine wameshafanikiwa, kuna wengine bado. Kuna wengine wanakata tamaa, wameanza tu kujifunza muda fulani, wanataka mafanikio hapo hapo, hawajui kama mafanikio pia yanahitaji muda. Na mimi mpaka sasa hivi nina almost miaka mingi tu kwenye crypto, lakini sikufanikiwa siku moja tu, ilinichukua muda kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo kila mtu pia huwa ana muda wake wa kufanikiwa. Zatu kuna wengine wamekata tamaa, lakini kuna wengine wamefanikiwa. Na shuhuda nyingi tu za watu ambao nimewasaidia nyingi. Kuna watu wamefungua maduka, kuna watu wamefungua masaruni, kuna mama pia kule wa Mabibo, unaona, alifungua na yeye alikuwa na changamoto, alinichekigi, alikuwa na mtaji kidogo tu, alinichekigi tukafanya kazi, akakamilisha lengo lake. Yeye alikuwa anahitajika hata milioni nyingi, alikuwa anataka milioni 3 nakumbuka hivyo, lakini yeye ilimsaidia sana kama mtaji. Kwa hiyo kuna watu wengi wamefungua mababa shop. Kuna ndugu yangu mmoja ni kama ndugu kwa sababu tumekutana kwenye crypto, nimemfundisha, nimemsimamia mpaka na mafanikio makubwa, anamiliki zaidi ya saluni mbili, anamiliki magari na nini. Yupo pale Posta pale ana ofisi yake kubwa tu. Lakini sio huyo, kuna watu wamenunua magari, unaona. Kwa hiyo kuna watu wengi huwa, kuna wengi huwa ni wazee, ni wazee kabisa, ambao wale wazee ambao wamestaafu.
Wamestaafu. Sasa huwa nikiombaga tu, yani nijaribu hata kushare, yani naambia watu hivi vitu hawaamini kama watu wanafanikiwa. Na naombaga hata ni share. Na wale wazee wanafanikiwa sana kwa sababu wenyewe hawataki mambo ya kujifunza, I mean sijui kwenye simu. Wanaombaga tukutane, yani mimi tukutane, unifundishe live, unisimamie live. Na hii labda kwao ni maana inakuwa rahisi kuona mafanikio kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wako wengi sana au nao karibia kama sio sita ni saba. Umeona? Wengi. Sasa kila nikiombaga ni share, wanakataa kabisa. Kuna kipindi fulani kuna mmoja alikuwa na share share. Kipindi kile nafanyaga zile meeting kwa na share, baadaye naye akaniombaga sijui aiti picha nzuri, mimi sijui nina heshima na zangu na nini. Basi nikawa siwezi kushare. Kwa hiyo nikabaki tu anayeona ataona, atakayeamini ataamini. Hivyo kwa sababu napendaga pia watu waone. Unajua hivi vitu pia watu wengi wamepoteza pesa. Unaona watu wengi wamepoteza pesa katika hizi fursa. Kwa hiyo pia huwa ni ngumu watu pia kuamini kwamba inawezekana pia ikabadilisha maisha ya mtu. Mfano wangu tu mimi hautoshi, ni the best watu wakiona mifano pia ya watu wengine. That why pia mwaka huu nimeandaa strategy mpya na system mpya ambao hii nitahakikisha natengeneza vijana wengi ambao watafanikiwa katika biashara hii, ambao system hii au strategy hii au naweza kusema programu hii nitahakikisha zaidi ya vijana 20 nitasafiri nao mwaka huu kwenda nao Dubai, lakini nitahakikisha wameanzisha biashara kubwa nje ya cryptocurrency, kwa sababu huwa tunafanya trading, lakini hizi pesa za huko hatutakiwi kuziweka huko au kuzihold tu zikakaa kwenye crypto. Unatakiwa unapotengeneza faida utoe hela yako uende ukaifanyie shughuli nyingine kwenye jamii, yani kama utafungua duka, kama utanunua viwanja, kama utanunua gari, kama utanunua chochote ambacho kitakuletea maendeleo, ni the best zaidi. Unaona, kwa sababu trading hautofanya kila siku, umeona, hautakuwa kila siku unatengeneza faida. Kwa lazima uwe na kitu cha pembeni ambacho utaendelea kukifanya. Mwisho wa siku ujikute wewe ni kama unakuwa tu ni mtu wa kufanya holding, au una haja ya kufanya tena trading tena, unakuwa unaingiza zako faida. Chochote kinawezekana iwapo tu ukiweka nia na ukaamua kufanya. Na kwa ufupi nimeeleza historia yangu. Sasa pati yangu ya mwisho nitaenda kuzindua au kutambulisha programu mpya ambapo programu hii itaenda kuinua vijana zaidi ya 20 kufanikiwa mwaka huu 2026, na hawa vijana nitasafiri nao mwaka huu kwenda nao Dubai kwa ajili ya vacation. Kabla ya hapo nitahakikisha wana biashara ambazo wamezifungua ni kubwa kupitia cryptocurrency ili waweze kuwa wanafunga hata na zaidi ya 1M, 2M, sijui 200,000, 300,000 zote ni hela za kawaida kwao. So hiyo ni historia yangu kwa ufupi. Na historia kwenye pati ya mwisho ambapo hapa nitaenda kueleza program ambayo naenda kuizindua rasmi. Naitwa Michael Vedasto Masige, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera huko Biharamulo. Ni elimu yangu nimeweza kuishia form 4. Miaka yangu mpaka sasa hivi na miaka 24. Nimeanza crypto mwaka 2022, sasa hivi ni mwaka 2026. So nina miaka 6. Kwa sababu tukianza mwaka 2022, 2023, 2024, 2025, 2026. Oh, okay, huu ni mwaka wangu wa 5 I think. So nimeanza mwezi wa 12, that way nikisema ni hesabu na ule mwezi ni miaka 6, lakini tufanye na miaka 5 katika biashara hii ya cryptocurrency na biashara hii ya shitcoin. Kwa mafanikio yangu leo nilionayo sasa hivi, usione ni kama miujiza. Hii ni miaka 5 ya kuvuja damu na jasho. Imagine miaka 5, kila siku niko online, kila siku naangalia shitcoin zinaendaje, kila siku naangalia market inaendaje, kila siku nafundisha watu, kila siku ninafanya. Miaka 5 consistency. Hakuna hata siku niliacha kufanya trading au nikafanya shughuli nyingine. Haijawahi kutokea. Wanaonifahamu wanalijua hilo. So mafanikio yangu na maana consistency. Unataka kujifunza hapa kwangu, hata wewe miaka 5 mbele unaweza ukawa mtu mwingine, ila kama utaamua kufanya kwa consistency. Lakini inawezekana usitumie miaka mingi kama mimi. Ni kwa sababu mimi huenda sikupata mwalimu au sikupata mtu ambaye alinisimamia kunifanya niweze kufikia mafanikio yangu kwa haraka. Sasa naenda kuintroduce mfumo ambao utakufanya wewe usipate tabu tena ya kutumia muda mrefu kujifunza, usisome kozi nyingi kuweza kufanikiwa, lakini pia usitumie gharama kubwa. Kwa sababu mpaka nafikia hapa ni zaidi ya milioni 50 nimezitumia kulipia kozi, nimezitumia kununua material mbalimbali ya cryptocurrency, nimezitumia kulipia kujoin katika community mbalimbali kwa ajili ya kujifunza, lakini ni zaidi ya milioni 100 nimezipoteza sokoni kama hasara, kama kujifunza. So nimepoteza kiasi kikubwa, na yani hiyo ni makadirio, na inawezekana ikawa ni zaidi Yapo. Sasa ili wewe usiingie katika hili janga la kupoteza kiasi kikubwa sana cha pesa na inakuta unazipoteza tena taratibu taratibu, umeweka dola 10 umepoteza dola 20. Maisha yenyewe haya ni magumu. Kwa hiyo kuendelea kupoteza pesa nyingi zaidi inakuwa ni kitu ambacho inaumiza na inakukata, itapelekea utaichukia hii biashara na hutoifanya kabisa. Sasa naenda kuintroduce system au naenda kuintroduce mfumo au naenda kuintroduce program ambayo itaenda kumsaidia mtu yote ambaye yupo serious na anahitaji kufanikiwa katika biashara hii. Naamini ataenda kufanikiwa, na mwaka huu tutakuwa na safari moja ya Dubai na utakuwa ni team na mimi, kwa sababu tutakuwa tunaweza kufanya meeting mbalimbali za kukutana mimi na wewe. Programu hii inaenda kwa jina la Plan B 360 Strategy. Inaitwa Plan B 360 Strategy. Hii ni strategy ambayo au ni program ambayo haitolewi mtandaoni au haitolewi online, haitokuwa na kitabu chake wala haitokuwa na video ambazo zinapatikana sio Telegram kama navyofanya, sio YouTube. Hii ni program special ambayo ni plan B. Unajua kuna watu katika hizi biashara wamefanya kwa muda mrefu lakini hawaoni mafanikio. Wamepoteza pesa nyingi katika biashara hizi lakini hawaoni mafanikio. That why nimekuja na plan B ambayo hii ni suluhisho na nifunga kazi la kila kitu, ambayo hii itaenda kukuletea mafanikio yako ambayo ulikuwa umeyatamani kwa muda mrefu na ulikuwa umehitaji kwa muda mrefu. That why imenitumia muda mrefu kuiandaa. Hii strategy unaisikia sasa hivi, hii program unaisikia sasa hivi sio mpya, haijaandaliwa sasa hivi, na zaidi ya miaka 2 naiandaa hii program. That why nikaita Plan B 360. Kuna siri zaidi ya 360 katika programu hii ambazo zitaenda kukufanya wewe kuweza kufanikiwa. Lakini mimi nimetumia gharama kubwa kulipia course tofauti tofauti, kulipia program tofauti tofauti katika community kubwa za wazungu ambazo ni a lot of money, lazima ulipie ili kuweza kuzi access. Nimelipia magrupu tofauti tofauti, nimelipia course tofauti tofauti mpaka kuweza kufikia hapa. Lakini wewe vyote hivi utaenda kuvi access katika programu yangu ambayo nimeiandaa, na ambayo programu hii ni rahisi, ni nyepesi na itakufanya utumie muda mfupi kuweza kufanikiwa katika kile kinachoitwa mafanikio ya trading ya cryptocurrency ya sasa upande wa shitcoin na memecoin, kama ulivyoweza kunifanikisha mimi. Furaha yangu nikiona pia watu wengine wanafanikiwa katika biashara hii. Sasa 360 strategy ni nini? 360 strategy ni nini? Plan B ni nini? Hii ni program maalum ambayo nitakuwa ninaifanya baina yangu mimi na mhusika au na mtu aliyejoin katika hii program, na programu hii itakuwa ni ya kukutana mimi na wewe live. Baada ya kukutana mimi na wewe live, tutajifunza strategy ya 360 strategy, ambayo hii ni strategy mpya ambayo inaendana na teknolojia ya sasa hivi, hasa upande wa trading ya sasa hivi. Tumeona katika teknolojia sasa upande wa trading ya memes coin na shit mambo yamebadilika. Zamani tulikuwa tunatumia website kwa mfano kama PancakeSwap kutrade, tunatumia siku Jupiter kutrade na wallet hizi za Phantom. Lakini sasa hivi tumeshahama huko, tunatumia GMG, tunatumia sijui XOM, tunatumia yani website zingine mpya kabisa. Sasa huku kunahitaji ujue kufanya setting za filter, ujue kuseti filter ambayo itaweza kufanya trading zako ziende. Changamoto kubwa sasa hivi ya watu wengi katika trading ni kuweza kupata token sahihi kutokana na sasa hivi soko jinsi lilivyo na kuna crypto nyingi sana zinatengenezwa. Lakini changamoto nyingine kubwa ni kujua muda sahihi wa kuingia sokoni na muda sahihi wa kutoka. Hii ni changamoto ya watu wengi katika biashara hii. Lakini kitu kingine ni mitaji, kujua kama natakiwa niwe na mtaji gani, natakiwa nifanye trade vipi, nitumie mbinu gani ili niweze kufikia target au niweze kufikia mafanikio yale ambayo nayataka. Sasa katika hizi session ambazo zitakuwa za mimi na wewe kukutana, nitaenda kukufundisha plan A, ambapo plan A itaenda kusikiliza changamoto ulizowahi kuzipitia. Kama umeshaanza kujifunza trading, ulijifunza wapi na nini ulichojifunza, na baada ya kujifunza ni kwa nini hakikukufanikisha kile kitu ulichojifunza, au kama umejifunza kimekufanikisha it is okay, lakini kama hakijakufanikisha tutaangalia changamoto ni zipi. Nitakufundisha plan A, nini ufanye kwa sasa hivi, yani nini ufanye kwa sasa hivi. Then hiyo ni plan A inafanyika siku ya kwanza ya session. Then tunakuwa tuna session ya pili ambapo hapa tunaenda kujifunza program namba 2 ambayo hii ndio inakuwa plan B strategy. Hapa nitakufundisha strategy ambazo inabidi uzi apply kwenye website. Kama unatumia GMG utazi apply kwenye GMG, kama unatumia sijui Exom na website zingine utazi apply huko. Ukishazi apply, kazi yako itakuwa ni rahisi zaidi, kwani itakuwa inakuletea token ambazo ni sahihi, yani itakuondolea zile token ambazo ni scam, itakuletea token ambazo ni sahihi na ambazo zinafanya vizuri, lakini itakupatia zile token ambazo zinatoa faida ya haraka. Lakini nitakuelekeza strategy ambayo itakufanya ufanye trade zaidi ya 10 bila kuloss. Yaani ufanye trade ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka trade ya 10 bila kuingia hasara. Na strategy hii ni strategy ambayo wameitumia watu wengi na imeweza kuwapa matokeo. Lakini pia mimi mwenyewe imenifanya nimebadilisha kalenda yangu. That why sasa hivi unaona na kalenda hii hapa. Mwanzo nilikuwa napata hasara kwa ukiangalia kalenda yangu unakutana na loss nyingi sana. Lakini sasa hivi kalenda yangu ni ya green na nafunga na profit nzuri. Sasa na wewe kama unataka utengeneze kalenda kama hii, tutakuwa na session ambazo nitakutana mimi na wewe. Na hii ndio tafsiri ya 360 au ya Plan B 360, kwani naenda kukufundisha mbinu mpya ambazo zinafanya kazi mwaka 2026 za kukufanya wewe uweze kufanikiwa katika biashara hii. Sasa gharama za kujoin katika hii program ni hipi? Kikawaida, ili tuweze kufanya meeting mimi na wewe tukutane kwa ajili ya kujifunza, gharama zake huwa ni milioni 5. Kwa nini? Kwa sababu inahusisha kucancel ratiba zangu na kuja kufanya meeting kwa ajili yako, lakini kuhakikisha siishie hapo tu kwenye kukutana, naenda kukusimamia mpaka unapata matokeo yaliyo mazuri. Lakini sasa kwa kuwa hizi gharama ni kubwa, na mimi lengo langu natamani hii Plan B iwafikie wengi, wengi wajifunze na wengi wapate matokeo mazuri, nitashusha gharama zake mpaka 1,900,000. Ninaamini hii ni pesa ambayo mtu yoyote ataweza kuavoid. Mtu ambaye yupo anahitaji kujifunza, anahitaji kujifunza hii strategy, anahitaji kuona matokeo. Kama strategy hii imemfanya mtu aweze kufunga na kiasi hiki kwa siku au afunge na kiasi hiki kwa mwezi, na au mimi niweze kufanya kalenda yangu kuwa hivi, au watu kama hao wanunue magari, wajenge majumba, wamiliki pesa kama hizi ndani kutokana na kujifunza tu strategy hii, ninaamini hata wewe nikikufundisha inaweza ikakubadilisha kabisa, na hii trading ikawa ni trading yako, na nikutoe tu wasiwasi. Inawezekana uko busy unasema mimi labda nitakosa muda wa kuwa najifunza kila siku. Hapana, hii strategy kwanza, kitu kizuri chake ni kwamba haikuhitaji wewe kuwa muda wote una trade, yani kuwa muda wote umekaa kwenye chat unafanya trading, no. Lakini haihitaji muda wako mwingi kujifunza. Ni session hizi mbili tu ambazo tunazifanya mimi na wewe zinakufanya uwe fresh katika trading na uanze kumake profit bila kutumia nguvu yoyote. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu anasema mimi muda nitakosa muda wa kufuatilia, niko busy na nini. Hii ni strategy ambayo inamfaa mtu yote, hata yule ambaye yuko busy. Lakini ni strategy ambayo kama una ndugu yako ambaye hana kazi, na kushauri mlipie ajifunze, utakuja kunishukuru na kuhakikishia hautokuja ujutie. Mlipie ajifunze, akishajifunza huenda hata kesho kesho kutwa wewe anaweza akakufundisha. Kuna watu wana wadogo zao kwa nyumbani hawajui wawapeleke wapi, inawezekana wamefeli shule. Mfano mdogo ni mimi, nilifeli form 4, haya matokeo ni kufeli, ila leo niko hapa. Kwa hiyo ina maana kama una ndugu yako yote amefeli, usije ukamkatia tamaa, kwa sababu hizi teknolojia hazihitaji uwe na shule sana. Unaona, kwa mfano utasema labda mimi na nimewezaje? Mimi sijui Kiingereza, mbona niko hapa? Unaona, Kiingereza nilipata F, mbona niko hapa? Inawezekana wewe hata ulipata zaidi ya hiyo kwenye mtihani wako wa form 4. Kwa hiyo sometimes hivi vitu havihitaji ujue Kiingereza sana, vinahitaji tu, kwa sababu mimi kama mimi namfundisha mtu katika lugha ya Kiswahili nzuri tu ambayo mtu anaelewa na anaweza akafanya. Na nikwambie tu, hata kama unajua Kiingereza, Kiingereza cha huku kwenye crypto au lugha tunazozitumia huku ni vitu vingine tena tofauti. That why wewe ukiwa unajifunza hizi crypto ni unajua tu misamiati inayotumika huku. Haina haja ya kujua Kiingereza sana. Kwa sababu hata ukijua Kiingereza ukija huku utoelewa. Yaani kwa mfano ukimkuta mtu kwenye ama tunasema ni meeting hizi za crypto, anaongea masuala ya crypto. Wewe ukiingia hapa na Kiingereza chako uelewi chochote. Unasikia anaongea masuala ya pump, dump, unaona anaongelea masuala sijui ya honeypot. Sijui kuna vitu vingine ni vipi kabisa ni uelewi anaongea nini huyu? Anaongea nini? Sijui mambo ya Discord kafanyaje? Yaani vitu ambavyo wewe vinakuchanganya. Unaona, si mambo ya danger play, sio nini, ni vitu vingine tofauti kabisa. Kwa hiyo hii haihitaji ujue Kiingereza. Inahitaji wewe uje mimi nikufundishe, ujifunze mfumo wake jinsi ulivyo, lugha zake ni zipi, vitu vyake ni vyepesi, ukishavijua na wewe unaweza ukafanya. Kwa hiyo gharama nimezipunguza mpaka 1,900,000. Sasa watu wanajiuliza, mimi nipo mkoani, nipo Mwanza, nipo Arusha, nipo Dodoma, nipo Morogoro, nipo wapi? Nawezaje nika access hizi meeting?
Au naweza nikalipia hii program alafu tukakutana ukanifundisha. Nitangaze wazi, hii program nimeitangaza kwa sababu nataka nitengeneze watu. Kwa hiyo niko tayari kutembelea mikoa yote Tanzania. Nitaenda Kigoma, nitaenda Mtwara, nitaenda sijui Manyara, nitaenda sijui Mwanza, nitaenda kila mkoa nitaenda. Nikipata tu mtu yoyote ambaye yupo serious anahitaji program, nitafunga safari, nitakuja kwa ajili ya kumfundisha. Kwa mwaka huu nimesema ni mwaka ambao naenda kutengeneza miamba, yanaenda kutengeneza wakina Mr. Shitcoin wengine zaidi ya 20. Kwa sababu mimi miaka 5 sasa nimezeeka katika biashara hii, natakiwa niwe na watu wengine tena miamba ambao kesho kesho kuta mimi sipo watasimama waitetee biashara hii ya memes coin and shitcoin. Na nina hapa kabisa leo kwamba ninaenda kuwasaidia vijana zaidi ya 20 kutengeneza mafanikio makubwa katika biashara hii ya shitcoin. Mungu nisaidie kulitimiza hili. So gharama nimesema ni 1,900,000, lakini nikifikiria huwa nakutana na wanachuo, huwa nakutana na watu ni naweza nikasema ni majobless, hawana kazi, wanaishi nyumbani. 1 milioni ni pesa kubwa sana na 900,000 ni kweli kabisa, lakini kitu ambacho unaenda kukipata ni zaidi ya hicho kiasi, na naweka kiasi kikubwa kwa sababu hatuishii tu pia kwenye gharama ya program. Unatakiwa pia uwe na mtaji mzuri, kwa sababu mtu mwenye mtaji mkubwa ana opportunity kubwa ya kutengeneza mafanikio katika trading tofauti na mtu mwenye mtaji mdogo. Sasa unaona hata mimi mara nyingi na trade kwa mtaji mkubwa. Kwa hiyo ninashauri kama mtu ataweza kuavoid 1,900,000, hawezi kukosa mtaji wa 1 milioni au wa milioni 2 au wa milioni 5. Umeona? Kwa hiyo sasa, kwa sababu mtu anatakiwa awe na mtaji, kwa hiyo nitazipunguza hizi gharama kutoka hiyo ili kila mtu aweze kuavoid. Yaani kila mtu aliko serious aweze kuavoid. Kwa hiyo ninashusha kwa bei ya mwisho ambao sasa hii mtu akishindwa basi sitakuwa na msaada wa kuweza kumsaidia. Ninashusha mpaka shilingi 999,000. 999,000. Kwa 999,000 nitakuja mkoa ulipo, tutajifunza pamoja kwa muda wa siku 2. Siku ya kwanza tutajifunza plan A, siku ya pili tutajifunza plan B, na nitakupa muda wa kwenda kuvifanyia kazi mpaka pale nihakikishe nimepata matokeo. Iwapo utapata matokeo, tutafanya meeting nyingine mpaka nihakikishe unapata matokeo, kwa sababu nataka kutengeneza watu. Sasa kuna watu wa Mwanza, nitafungua group lao wa join, ili kwa mfano nikifanya safari ya kuja huko nije nikutane na wote kwa pamoja, tufanye hiyo meeting tumalize. Watu sijui ni wa Mbeya, Mbeya ndo sijawahi kwenda kabisa. Kwa hiyo nikipata watu wa Mbeya ambao watakuwa wamesha join katika program hii, mtakuwa na group lenu, nitakuja tutafanya meeting zeni. Katika lile group nitakuwa nafuatilia maendeleo yenu, na nyie nitakuwa ninawasa kila weekend mwe mnakutana kwa ajili ya kuangalia wapi mmefikia, changamoto gani mnapitia. Kama ni kubwa nitafunga tena safari kuja kwa ajili ya kuzisolve. Kwa gharama ni ndogo kabisa, ni 900,000 tu, 990,000, haijafika hata 1 milioni. 990,000 tu, 990,000 uta access kukutana na mimi, tutakaa pamoja, tutajifunza pamoja, na kubwa zaidi tutafanya live trading. Kwa hiyo unaweza kuja na mtaji wako pale tukatrade pale pale na tukatengeneza faida pale pale. Lakini pia nitakupa kazi ya kwenda kufanya, nitakupa zoezi la kwenda kufanya ambalo ni jepesi tu, ambalo litafanya yale maendeleo yako yaweze kukua zaidi. Lakini kitu kingine, nitaangalia changamoto zako ambazo umekuwa ukizipitia muda wote, nitaangalia kwa nini haujafanikiwa. That way tutajifunza plan B strategy ili kusaidia kuweza kufanikisha pale ambapo ulikuwa unafeli. Naamini kila mtu ana uwezo tu wa kufanikiwa, ila tu ni changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia kutokana na labda kukosa maarifa na kukosa nini. So naamini kupitia program hii utaweza kufanikiwa, kwa sababu kama tutakutana mimi na wewe tukae meza moja kama tutakutana mimi na wewe tukae meza moja, na maana kile nilicho nacho mimi nitakihamishia kwako, na kama nitakihamishia kwako ukishindwa kufanikiwa, labda umerogwa tu. Sidhani kama kuna kitu kingine ambacho kitaweza kukufelisha. Kwa hiyo ninaamini na ninakugarantii kwa zaidi ya 100% unaenda kufanikiwa kwa shilingi 900,000 tu na 99,000. Unaenda kufanikiwa kwa 999,000 tu, pesa ambayo ungeweza kwenda kuifanyia kitu kingine na kisikupe matokeo aina yoyote. Mimi naenda kukupatia ujuzi, naenda kukusimamia, naenda kupata muda wa kukaa na wewe kuhakikisha unapata matokeo yaliyo mazuri. Namba za malipo ni kama unavyoweza kuziona hapa, au unaweza ukaja moja kwa moja WhatsApp katika namba hii, unaambia Mr. Shitcoin anahitaji kujoin katika hiyo program, mimi nipo mkoa fulani, majina yangu ni haya, nipatie namba nilipie, uniunge katika grupu la mkoa wangu, ili Unapopanga tarehe ya kufika hapa, basi na mimi nisiweze kumisi hizo session, au mimi natamani kuwa katika hawa watu 20 na mimi naomba nafasi hiyo niweze kulipia. Ukishanicheki nitakuunga katika grupu lako husika. Mwisho wa siku tutafanya session za mikoani, la mwisho wa siku tutakutanaga wote kwa pamoja hapa Dar es Salaam, then tutapanga ratiba rasmi ya safari ya kuelekea Dubai. Lakini sasa hivi acha tujifunze, acha tutengeneze kwanza mafanikio, then baada ya hapo tutakuwa tunakutana, tuna enjoy pamoja, tunachoma nyama. Maisha ndo haya, na lazima tu enjoy teknolojia hii ya cryptocurrency. Kwa kama upo tayari kwa ajili ya program hii, unahitaji nikusimamie, namba ndo hizi, ni cheki au lipia moja kwa moja, niambie mimi sitaki muda wa kupoteza zaidi, nahitaji nilipie, ni join katika hii program, nianze kazi. Ninashauri ukiwa na ada yako uwe pia na mtaji wako usio chini ya milioni 1, kwa sababu tunaenda kufanya vitu vikubwa. Sasa tuweze kufanya vitu vikubwa, nikwambia njoo na 100,000, njoo na 200,000. Nataka uwe na mtaji mkubwa ili tuweze kufikia target zilizo kubwa kwa haraka zaidi, kwa sababu malengo yetu ni makubwa na malengo yetu yanaenda kufanikiwa. Sasa kama uko tayari kufanikiwa, nafasi ndio, lakini kama uko tayari kufanikiwa, naomba usinitafute kabisa, kwa sababu nataka nikawasaidia wale watu wenye nia. Kama utaweza kutoa hiki kiasi, it means una nia ya kufanikiwa, na mimi kwa moyo mmoja nitakusaidia kwa njia zote ninazozijua, aidha ni ndani ya crypto au nje ya crypto. Crypto ina fursa nyingi. Kuna watu wamefanikiwa katika hizi biashara za crypto bila hata kutrade. Vyote hivyo nitakufundisha na utaamua uingie wapi. Yaani unaweza ukawa hata sio trader, nikakupa connection tu ukapata ajira huko ndani ya cryptocurrency, ukawa unafunga zaidi ya milioni 50 kwa mwezi. Ni connection zipo. Sasa vyote hivyo mimi ninavyo. Sasa ninavyo na vingine nitaweza kuvifanya vyote peke yangu. Kwa hiyo ni fursa ambazo inabidi nikutane na wewe nikupe, uende ukazifanyie kazi zikakupe matokeo. Yaani ikishindikana kwenye trading, na kuunganisha na hizi fursa ukafanye kazi. Ndio kama ukiwa umesomea IT, kama ukiwa una ujuzi wowote, una idea tu ya crypto na umesomea IT, unaweza kutengeneza sio mambo ya website, sio developer, sio nini. I say huku kuna hela yako nyingi sana inakusubiri. Hata wewe usio na huu ujuzi pia huku kuna hela yako nyingi inakusubiri. Kama unafahamu Kiingereza ile ni deep vizuri, huku pia kuna hela yako. Kwa hiyo kuna fursa nyingi. Ila sasa ili uweze kukutana na hizi fursa, tukae pamoja, nitakumiminia fursa zote mezani. Ndio maana nakwambia nina uhakika unaenda kufanikiwa, maana ikifeli kwenye crypto nakupa mbinu nyingine, ikifeli mbinu hii nakupa mbinu nyingine. Lengo langu nataka nihakikishe mwezi wa 12 safari ni ya Dubai kwenda kula vacation kwa pesa ambazo tutakuwa tumezitengeneza katika programu hii. Hii tutaanza pia, tutakuwa na challenge yetu ya kupandisha mtaji sisi wenyewe kwenye timu, kwamba tunaanza na mtaji wetu wa milioni 1, tunataka tufunge na milioni 10 ndani ya mwezi huu, au tunataka tufunge na milioni 10 ndani ya miezi 2. Chochote kinawezekana. Kama mimi nimeweza, naamini hata na wewe unaweza. Rasmi nimeizindua programu hii na ninaomba Mungu Baba, na hapa kabisa kwa Mungu Baba, hawa watu watakao join kwenye hii program nitaenda kuwasimamia kwa moyo mmoja, nitahakikisha wanaenda kupata matokeo. Mungu nisaidie na Mungu tutangulie katika hili, maana mimi peke yangu siwezi kulifanikisha, ila kwa nguvu zako naamini utanifanikisha. Wananiita Mr. Shitcoin, mtaalamu wa memes coin and shitcoin trading, na sasa hivi natambulika kama master wa cryptocurrency Tanzania. Shitcoin can change your life. Peace.